Wakati tunasubiri mwendelezo wa simulizi ya Habibi, nimeamua nikuletee simulizi hii ambayo ni simulizi nzuri kweli kweli. Naamini utaipenda, na niseme tu utege sikio lako mwanzo mpaka mwisho. Huenda kuna kitu kakipata katika simulizi hii, maana ni simulizi nzuri kweli kweli. And hope sijai kukuangusha msikilizaji wangu. Simulizi hii inaitwa I Need You, ama unaweza kaita Penzi la CEO na Binti Kiziwi. Jamani, inakuwaje tena? Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini kama bado hujaacha malango, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele, hapo utakuwa sana. Karibu. Ni asubuhi na mapema, Levi alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Akamuuliza sekretari wake, una uhakika huyo msichana anaweza kufanya kazi vizuri? Unajua sitaki utani kabisa kwenye mambo yangu. Robert ambaye ni sekretari wa Levi akamjibu, anaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Trust me. Unajua sitosita kumfukuza kama wengine. Najua bosi, lakini tayari umefukuza wasichana wengi. Tena kwa wiki hili ni wasichana watatu. Ukizidisha hivi hakuna mtu atataka kufanya kazi kwako kabisa. Sijali, kuna shida gani kufanya kazi vizuri? Sheria zangu ni ngumu kiasi gani? Na wale wawili wa mwisho walianza kunitongoza. Nachukia sana wanawake magold digger. Alionekana amechukia kweli. Ah, pole bosi. Lakini huyu yupo vizuri na kuhakikishia hutojuta. Levi akauliza yuko wapi sasa? Akamwambia sebuleni. Okay. Basi wakaenda sebuleni moja kwa moja, wakamkuta amekaa akiwangoja. Levi alipomtizama akagundua ni mdogo na ni mrembo mashallah, lakini hakujali sana zaidi. Akamuuliza, jina lako nani? Cha kushangaza yule dada hakujibu. Ikabidi Levi arudie swali lake akidhani pengine hajasikia vizuri. Hey, nimekuuliza jina lako nani? Haraka haraka yule dada akatoa kinotebook na peni akaandika jina lake kisha akamuonyesha. Alikuwa akaandika jina lake ni Maria. Levi akamwangalia sekretari wake. Hebu subiri kwanza. Huyu ni bubu? Kwa sijaelewa. Bosi, ni bubu na pia ni kiziwi, lakini anasoma midomo vizuri sana. Ndio maana ameweza kuelewa swali lako. Levi badala ya kuchukia kama kawaida yake, alitabasamu tu. Hakutarajia Robert angemletea msichana bubu na kiziwi kama house girl. Ah, Robert, una utani siku hizi, right? Nimekuambia uniletee mfanyakazi wa maana, but wewe umeletea mtu ambaye anahitaji msaada. Unanipa majukumu ya kumlea mtu bubu na kiziwi. Unadhani nina time hiyo? Haya, sasa nitaongeaje naye? Yaani nitakuwa nazungumza vipi naye? Robert akajibu taratibu, bosi, na kuhakikishia huyu dada yupo fiti sana. Nilikutana naye wiki chache nyuma pale posta. Nilidondosha wallet. Akanirudishia bila kuchukua hata shilingi 100. So ina maana ni mwaminifu. Pia anajua anafanya kazi vizuri. Kumbuka, umesema upende usumbufu. So yeye hataweza kukusumbua. Atapika, atasafisha, then atasepa zake. Sio shida bosi. Kwa hiyo, sasa niwe nawasiliana naye vipi? Au nataka niajiri mkalimani wa lugha ya alama ili niweze kuongea na house girl wangu? Unaweza kuandika kitu unachokitaka kwenye karatasi, maana anaweza kusoma. Pia anasoma midomo vizuri. Atakuelewa kirahisi. Huyu ni mtu mzuri kwa kazi hii cause ni mwaminifu. Also unaweza kumwacha hapa bila wasiwasi. Levi akamtizama Maria kuanzia juu mpaka chini. Akamhurumia kidogo. Mavazi yake yanaonyesha maisha yake si mazuri. Anapitia taabu. Hakutaka kumvunja moyo, kumwambia hamtaki. Sawa, nitampa kazi, lakini akiharibu sitojali hali yake, nitamfukuza. Bosi, usijali, huyu poa kabisa. Levi baada ya hapo akaenda chumbani kwake. Akachukua begi lake na kuondoka zake. Alimwacha Robert akimweleza Maria kuhusu kazi na utaratibu wake. Kwa bahati nzuri, Robert anajua sign language, yani lugha ya alama, Hivyo kuwasiliana na Maria haikuwa tabu. Akampa maelekezo ya kupika, kupanga mezani, kupanga nguo za Levi, kufua, kusafisha nyumba, sehemu anazoweza kuingia na asizoweza. Pia vitu ambavyo Levi anapenda na vile ambavyo havipendi. Baada ya kumaliza kuelezana, Maria alikuwa kaelewa kila kitu. Hivyo Robert naye akaondoka zake akimwacha Maria aendelee na kazi. Hapo Maria alikuwa na furaha sana, maana baada ya kuhangaika muda mrefu kutafuta kazi, hatimaye kapata, tena mshahara ni mnono kweli kweli. Haraka alitoa simu yake akamtumia rafiki yake ujumbe kumwambia kwamba kazi amepata. Na muda huo huo rafiki yake akamjibu kwa kumpongeza, huku akionyesha kuwa kafurahi pia. Kwa sababu ni siku yake ya kwanza kazini, Maria alifuata maelekezo yote, akasafisha, akafua, akaosha vyombo, yaani akafanya kila kitu asiharibu siku yake ya kwanza. Baada ya kusafisha, akapata muda wake wa kupumzika. Katika muda wake wa kupumzika huwa anapenda kusoma vitabu. Mara nyingi hubeba vitabu kwenye pochi yake ili akipata nafasi tu anasoma. Yaliposalia masaa mawili kabla Levi hajarudi kutoka kazini, Maria akaanza kupika mapema kabisa, kwa sababu aliambiwa Levi hupenda kukuta chakula cha moto kila anaporudi nyumbani. Kwa hiyo akapika chakula haraka haraka, kilipoiva akatenga mezani vizuri. Baada ya hapo hukaa muda wake wa kuondoka umefika, hivyo akaondoka zake. Jioni ile Levi aliporudi aliingia ndani moja kwa moja, akaelekea kwenye meza chakula, sababu njaa ilikuwa inambana kweli kweli, yaani ilimbana ile mbaya. Mara nyingi hupenda chakula cha nyumbani na sio hotelini. Ile kufungua tu hotipoti, anashangaa kukuta chakula tofauti na chakula ambacho alikitegemea kwenye ratiba yake ya siku hiyo. Alitakiwa kula pilau, lakini badala yake amekuta ugali na maini ya kuku. Levi ana tabia yake aliyojengea kuwa hali chakula tofauti na kilichopo kwenye ratiba yake. Kwa hiyo mpaka hapo mshajua ni kiasi gani alichukia sana muda huo. Alichukua simu akampigia Robert haraka. Bila kuchelewa Robert alipokea, na hapo hapo Levi akaanza kumshambulia. Huyu ndio msichana ambaye umeniletea ukasema anafanya kazi vizuri? Robert akauliza, kuna nini bosi? Amefanya nini? Unajua hakupika kulingana na ratiba yangu. Amefanya kitu tofauti na ninachokitaka. Kwani nilisema nataka ugali mimi? Nilichotaka ni pilau tu. Kwani hapo kuna ugumu gani? Labda alikuwa na sababu, pengine alifikiri akufanyia kitu tofauti. Kwani ninaonekana ni mtu wa kupenda vitu vya tofauti? Hapana, lakini si vibaya kujaribu kitu kipya bosi. No, nataka umfukuze kazi kesho. Sitaki mtu asiyefuata simple instruction. Yaani sitaki mtu ambaye hajui kufuata maelekezo rahisi kabisa. Akakata simu kwa hasira, kisha akaenda chumbani. Alioga na kubadili nguo, lakini alikuwa na njaa mbaya. Alijitahidi sana kujikaza, ila mwishoni kikamshinda. Yeye mwenyewe akarudi mezani kula chakula ambacho alikikataa mwanzo. Alikata kaugali kidogo na kuchota mboga kidogo ili atulize tu njaa. Hakuwa na imani kabisa na chakula cha Maria, lakini alipoonja tu akashtuka. Chakula kilikuwa kitamu sana, ladha iko on point, utamu mpaka kisogoni. Bila kutegemea akaongeza mara ya pili na ya tatu mpaka hotpot lote likabaki leupe kwa sababu ya ladha tamu ya msosi. Akampigia Robert tena na kumwambia kwamba asimfukuze Maria kazi. Mpaka Robert mwenyewe akashangaa. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Levi kubadilisha mawazo kuhusu kumfukuza mtu. Huwaga akisema kazi huna, ni huna kweli, hata ugalegale uombe msamaha huwa harudishi, yani hakurudishi kazini. Wakati huo Maria alikuwa hajui chochote, alikuwa kwenye nyumba yao anapoishi na shoga yake kipenzi ambaye ni Jemima. Maria na Jemima ni marafiki wa muda mrefu. Walikutana shule, wakati huo Maria anaishi kwenye kituo cha watoto yatima. Jemima ndiye alikuwa akimsaidia Maria na hali yake mpaka akajifunza sign language, yani lugha ya alama kwa ajili yake. Ndio maana Maria anamheshimu sana Jemima. Baada ya Maria kutoka kituoni, alianza kutafuta ajira mtaani ili aanzishe maisha yake, ndipo akakutana tena na Jemima. Maana baada ya kumaliza shule kila mtu alikwenda kivyake. Walipokutana tena urafiki ukaendelea kiasi cha Jemima kumkaribisha Maria ili waishi pamoja. Tofauti ni kwamba Jemima alipata nafasi ya kusoma hadi chuo, ana kazi nzuri ofisini, ila Maria hakupata nafasi. Hivyo kazi zake ni kama house girl, kupika kwenye migahawa au kufua nguo za watu mtaani.
Hata hivyo ni ngumu watu kumwajiri kwa sababu ya hali yake ya kiziwi na kutokuongea. Basi alipofika nyumbani jioni, alianza kupika chakula cha usiku akimsubiria shosti yake huyo arudi. Jemima alipofika tu alimkumbatia Maria kwa furaha, akimweleza kwa ishara kwamba anafurahi sana kwa yeye kupata kazi. Maria naye akamjibu kwa ishara, nimefurahi pia. Hatimaye nitapata pesa nijihudumia, nisiwe na wa kukutegemea wewe kwa kila kitu. Usijali, mbona ni vitu vya kawaida. Angalau leo mmoja wetu ana furaha. Mimi sina furaha kabisa. Jemima akajitupa kwenye kochi akiwa na uso wa huzuni. Maria akamuuliza kwa ishara, kuna nini? Mbona upo hivyo? Unajua nimekuambia nampenda bosi wangu, lakini hanijali hata kidogo. Leo amenigombeza mbele ya wafanyakazi wengine, eti kisa nilichelewa kumpelekea faili. Anajifanya makusudi, anafanya makusudi kwa sababu anajua yeye ni handsome na karibia wasichana wote pale ofisini wanampenda. Jemima alivuta mdomo. Maria akajibu, acha kumpa attention, hana hisia kwako, anataka kuumiza tu. Lakini Jemima hakutaka kusikia. Akamwambia mimi nampenda sana na siwezi kumwacha, ni handsome, smart na pia ana hela. Ni aina ya mwanaume naotaka mimi. Sikati tamaa, nitahakikisha na kuwa mkewe. Maria akaona hana la kuongeza, akajibu tu kwa ishara sawa. Kisha akaendelea kupika mpaka kilipoiva, wakala pamoja. Kesho yake asubuhi Maria aliamka mapema, alijiandaa kwenda kazini, akimwacha Jemima bado akiwa amelala. Alipofika nyumbani kwa Levi, akaanza kazi. Alikuta vyombo vichafu ambavyo Levi alivitumia kula jana usiku. Kwa hiyo akaanza kwa kuviosha. Muda huo Levi alikuwa anatoka gym, akasikia kuna uwepo wa mtu jikoni. Alipokwenda akamkuta Maria ameshafika na anaosha vyombo. Akasimama tu akimtizama, kisha akamuita Maria, lakini Maria ni kiziwi, hivyo hakusikia. Ndipo Levi akakumbuka kuwa hawezi kumsikia. Akatembea polepole akimsogelea kwa lengo la kumgusa begani ili apate kuongea naye. Ila alipomfikia tu naye Maria akageuka ghafla na kukutana na Levi. Kwa kuwa hakutegemea kama kungekuwa na mtu nyuma yake. Maria alishtuka mpaka akateleza nusu aanguke. Lakini Levi akamdaka haraka akimkamatia kiunoni. Na hii ndio mara ya kwanza kwa Maria kushikwa na mwanaume karibu hivi. Moyo wake ulidunda haraka haraka kutokana na namna alivyokuwa anajihisi. Bora hata Maria. Levi yeye hali ilikuwa mbaya kupindukia. Baada ya muda mrefu bila mwanamke, akajikuta amemshika Maria kwa karibu namna hii, tena kiunoni. Ai, hata kama ni wewe ni lazima uchanganyikiwe. Akawa sasa amepata nafasi ya kumwangalia Maria kwa ukaribu. Akaona lipsi zake nzuri, macho yake, kapua kake kama kamsomali. Akawa amegundua kuwa Maria ana sura nzuri kuliko alivyotegemea. Akatulia tu anamwangalia machoni. Maria aligundua haraka kwa bosi wake anamwangalia kwa namna ambayo sio ya kawaida. Akajitoa haraka mikononi mwake, kisha akarudi hatua chache nyuma akitizama chini kwa aibu. Levi mwenyewe akajidharau kuwa house girl, tena kiziwi asiweza hata kuongea, hawezi kumfanya apoteze connection. Yaani ghafla tu kidume kama yeye apoteze network. Kwa uzuri gani hasa leo nao Maria, ambao huko nje wanawake wengine hawana, tena hapo wazuri zaidi yake. Mpaka hapo akajifanya kama hakuna kitu chochote alichohisi. Alijikausha, utadhani sio yeye, alikuwa kaganda kumtizama binti wa watu machoni. Basi haraka akapotezea kwa kuchukua simu yake, akaandika ujumbe na kumuonyesha Maria. Kwa kuwa hakujua lugha ya alama, njia pekee ya kuongea na Maria ilikuwa ni kwa kuandika ujumbe. Alimwambia kuwa alipenda sana chakula alichompikia jana usiku, ingawa hakikuwa kwenye ratiba yake. Kisha akasema kama kuna kitu anachotaka kubadilisha kwenye ratiba yake ya chakula amjulishe yeye kwanza. Halafu mwishoni akamwambia atengeneze ratiba ambayo yeye anaona inafaa, halafu amuonyeshe ili akubali kama itamfaa au la. Maria aliposoma yale maelezo, alichukua kinotebook chake akaandika, ndiyo bosi, nitafanya kama wanavyosema. Levi baada ya kusoma majibu ya Maria aliondoka akarudi chumbani kwake akiwa anavuta pumzi haraka haraka. Japo anajifanya kidume, ila kulikuwa na kitu kuhusu Maria kinachomfanya moyo wake uende mbio. Lakini Levi ana jeuri, hataki kukubali haraka kuwa Maria anamuathiri.
Ili kumtoa Maria kichwani, akaenda kuoga maji ya baridi kabisa, kisha akavaa nguo zake za kazi. Wakati huo naye Robert alikuwa ameshafika ili waende kazini pamoja na bosi wake. Akakuta Maria anamalizia malizia kuandaa chai mezani. Kulikuwa na chai ya maziwa, mayai, sausage pamoja na chapati za maji. Levi na Robert wakakaa mezani na kuanza kupata kifungua kinywa. Robert aliponja tu chapati za Maria, alianza kumsifia kama hana akili nzuri. Ni Levi pekee alijifanya kuwa chapati hizo alizopika Maria hazina maajabu yoyote, lakini moyoni anajua Maria ana mkono mzuri, ila hana uwezo wa kumsifia mbele ya Robert. Ni kiburi tu, hana lolote. Basi baada ya kifungua kinywa wakaondoka kuelekea kazini. Maria yeye akaendelea na shughuli zake za kusafisha nyumba, kufua na kuandaa ratiba mpya ya chakula ambayo Levi alimtaka aandae. Alipomaliza kila kitu, alikaa bustanini kusoma kitabu kama jinsi alivyozoea. Siku hiyo kitabu kilimnogea vibaya mno hadi anapokuja kushtuka tayari saa 7 mchana ilishafika. Kabla hajanyanyuka kuingia ndani, alishangaa kuona geti linafunguliwa kisha gari la Levi linaingia. Ni Levi mwenyewe ndo alikuwa karudi nyumbani mapema ile. Alikuwa amechoka sana, hata ukimwona lazima ungehisi kuwa ni mgonjwa. Jamaa alikuwa anafocus sana na kazi kiasi kwamba hata muda mzuri wa kupumzika alikuwa haupati. Hata hakuongea na Maria, alikwenda moja kwa moja chumbani kwake akalala. Hapo Maria roho ilikuwa juu juu kumwona bosi wake kwenye hali hiyo. Alitaka tu kumsaidia, kwa hiyo baada ya dakika 10 kupita aliingia chumbani kwake. Akamkuta amelala kitandani, anatetemeka, ujanja wote kuisha. Bila hata kufikiria sana, akaweka mkono kichwani kwake kupima joto, ndipo akagundua joto lilikuwa juu sana. Levi alikuwa na homa kali. Akatoka haraka haraka kwenda jikoni kupasha maji ya uvuguvugu. Aliporudi akaanza kumkanda kanda Levi shingo na kichwa taratibu bila papara. Akaona pia nguo zinachangia joto kuwa kali, kwa hiyo akamvua koti, akamvua na shati, akimwacha na vesti pekee pamoja na suruali ya chini. Kisha zoezi la kuendelea kumkanda likaendelea. Wakati wote huo Levi alikuwa anamwangalia tu, hakushindwa hata kupepesa jicho. Macho yake yote yalikuwa kwa Maria. Binti wa watu hakujua kuwa kila anachofanya kinaanza kumchanganya mtaalamu Levi. Na huyu mwamba akipenda huwa inakuwa balaa. Anyways, baada ya masaa mawili kupita, Robert alikuja na daktari. Daktari alipompima Levi akaona joto limeshashuka. Pia akampongeza Maria kwa jinsi alivyojitahidi kumkia Levi mpaka joto likarudi mahali pake. Alichofanya daktari ni kumwachia dawa huku akisisitiza azinywe na pia vile ale vizuri. Ndipo hapo Robert akapata wazo, akamwomba Maria abaki kwa usiku ule amwangalie Levi, ila Maria akakataa. Akaambiwa kwa ishara kuwa anatakiwa kurudi nyumbani. Robert naye akamjibu kwa ishara, na mimi natakiwa kurudi ofisini usiku huu. Kazi ambazo Levi hakuzifanya mchana mzima napaswa kwenda kuzimalizia mimi. Please, baki na bosi. Isingekuwa kazi basi ningebaki naye. Usijali kuhusu hela, mimi nitakuongezea. Please Maria. Kuona kweli Robert anahitaji msaada, Maria akaamua kukubali kubaki pale usiku kucha kumtizama mgonjwa. Robert akashukuru, kisha yeye na daktari wakaondoka. Muda wote huo Levi bado alikuwa amelala, hata hajui kinachoendelea. Yeye Maria alikuwa anaingia chumbani mara kwa mara kupima joto kama bado, kisha anarudi sebuleni kuendelea kusoma kitabu chake. Aliendelea kufanya hivyo mpaka usingizi ukampitia akiwa amelala kwenye kochi sebuleni. Usiku sasa Levi ndo akashtuka kutoka usingizini. Kidogo alikuwa na nafuu, ila sasa njaa ndo ilikuwa kali kupita maelezo. Akasimama taratibu kuelekea jikoni kutafuta msosi, lakini akashangaa kumkuta Maria bado yupo pale hadi muda huo. Hata nyumbani hakuenda. Akasogea taratibu amuamshe, si ndo kumwona mrembo Maria amelala vibaya hadi upaja wake mweupe unaonekana. Levi alipoona vile mambo yakaanza kuwa mabaya, moyo unadunda kama saa mbovu ambayo haisomi majira. Hapakuwa na joto kali, ila kijasho chembamba kilimtoka mwanaume. Ni maajabu sasa. Hii sio nzuri kwa afya. Levi aligundua kabisa hakupaswa kumtizama Maria kwa matamanio. Akaenda haraka akamtingisha ili kusudi amke kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Basi Maria alipoamka tu akakuta Levi kasimama mbele yake, na hapo akagundua alikuwa amelala vibaya mpaka paja lake likaonekana. Akasimama haraka akiona aibu, akajiuliza kimoyomoyo, kwani bosi kaniona au hajaniona? Hapo mwenzake Levi hakutaka kuendelea kufikiria kuhusu habari za paja. Kitu kilichokuwa kinamsumbua mno ni njaa. Halafu akakumbuka ameacha simu chumbani. Sasa nifanye nini? Njaa inaniuma na simu ipo chumbani. Nitamwambiaje kuwa nina njaa sasa? Aliongea akishika kiuno, maana hakutaka kurudi mpaka chumbani kwa pana umbali sana. Bahati nzuri Maria tayari alishaelewa anachokitaka. Unajua japo ni kiziwi na bubu, anajua kusoma mdomo vizuri. Kwa hiyo Levi alipoongea tu aliweza kujua nini ambacho anakitaka. Alichukua notebook yake akaandika, nitakuandalia chakula. Unataka ule chakula gani? Kisha akampa Levi asome. Levi aliposoma akamjibu kuwa anataka ale pilau. Basi Maria akakimbilia jikoni na kuanza kupika. Alikuwa anatetemeka akiogopa kwa sehemu ya mwili wake ulionekana na Levi. Akiwa anapika, Levi alikuwa akasimama mlangoni anamwangalia. Zile hisia alizozipata baada ya kumwona sehemu ya mwili wa Maria zikaanza kumrudia mpaka akajishangaa. Kwa miaka 4 aliweza kuishi bila mwanamke na kujicontrol sana. Ila ni kama Maria ameweza kufanya mwili wake upoteze network kabisa. Na jinsi anapomtizama ndo anazidi kufanya mambo yawe mabaya zaidi. Haraka akageuka na kurudi chumbani kwake, akajitulize kwa kumpigia simu Robert aongee naye kuhusu masuala ya kazi. Lisali moja lilipopita na chakula nacho kikawa tayari, Maria kama kawaida akapanga meza vizuri, kisha akaenda kumwita Levi aje kula. Na uzuri wote wawili walikaa kwa pamoja apate msosi, maana Levi hakutaka kula peke yake sababu alijua kabisa Maria naye atakuwa na njaa. Walipakua chakula akaanza kula huku pakiwa pametulia tuli, ni sauti za vijiko na sahani ndo zilisikika. Levi kila alipopeleka kijiko mdomoni alimtizama Maria. Alitamani sana kujua kuhusu maisha yake, wazazi wake, anapoishi, lakini ndo hivyo, kuwasiliana ilikuwa ni changamoto. Akajilia pilau lake akisifia kimoyomoyo kuwa ni tamu sana. Alipomaliza alinyanyuka bila kusema kitu, akarudi zake chumbani kwake. Maria akajihisi vibaya, Levi ameondoka bila hata kusema asante, au chakula ni kibaya. Alijikuta ananuna hadi alipomaliza na yeye kula chakula chake. Alihakikisha anaosha vyombo vyote na kuacha jiko safi, kisha akarudi kulala kwenye kochi. Lakini kabla hajalala akamkumbuka Jemima. Hii ilikuwa mara yake ya kwanza kulala nje ya nyumba. Akajua wazi lazima Jemima amemtafuta vya kutosha. Haraka alichukua simu akakutana na SMS nyingi za Jemima zenye malalamiko na hofu. Alitabasamu na kujibu pale pale. Kwanza alimwomba msamaha na kumwambia kuwa bosi wake anaumwa ndio maana hajarudi nyumbani sababu anamhudumia. Bahati nzuri rafiki yake akaelewa na kumtakia usiku mwema. Akiwa anamalizia kuchati na Jemima, kuna SMS nyingine ikaingia. Namba ilikuwa mpya, lakini alivyoisoma tu akajua mtumaji ni Levi. Ujumbe ulikuwa hivi: asante kwa chakula na asante kwa kunihudumia. Sio lazima kulala kwenye kochi. Chumba cha wageni kipo wazi, nenda kalale kule. Good night. Kuna muda Maria akajikuta anatabasamu na kujua kwa nini ile message ilimfurahisha. Taratibu akachukua simu yake na kitabu chake akaelekea chumba cha wageni kupumzika. Basi asubuhi na mapema akaamka kuandaa breakfast. Akiwa jikoni akakumbuka kuangalia simu. Kwenye ratiba yake amejiwekea kuangalia simu kila baada ya dakika 30. Ila kuna muda akiwa busy sana anasahau kabisa kuitizama. Kweli alipoangalia akakutana na message ya Levi. Good morning. Leo tuna wageni watakuja kuniangalia. Usisahau kusafisha nyumba vizuri na breakfast ishakuwa tayari. Uniletee chumbani, yani chumbani kwangu. Maria akatabasamu na kujibu okay bosi, huku akiendelea kutengeneza breakfast. Ilipokuwa tayari akapanga vitu kwenye tray pamoja na vitafunwa alivyotengeneza. Vilinukia vizuri sana, maana kama mnavyojua kwenye mapishi huyu binti si haba. Baada ya hapo akajiweka sawa, kisha akaelekea chumbani kwa Levi. Akakuta mwamba akapendeza na tracksuit yake. Tena anukia vizuri. Yaani mpaka utatamani umlambe.
Halafu mwenyewe yupo busy kwenye laptop, utadhani sio yeye alikuwa anatetemeka jana mchana. Maria aliganda akimtazama kwa sekunde kadhaa, maana Levi ni mzuri kimuonekano na lazima mwanamke yeyote yule apagawe juu yake. Lakini haikuwa sawa kumfikiria bosi wake kwa namna ile. Akajishtukia na kuweka tray mezani na kutoka spidi bila hata kumkumbusha Levi ameze dawa zake. Alipofika jikoni ndo akakumbuka kuwa hakufanya hivyo. Hakuwa na namna zaidi ya kumtumia message. Usisahau kumeza dawa. Levi akajibu haraka, utadhani alikuwa akisubiri message kutoka kwake. Nitakunywa, asante Maria. Basi mchana ulipofika, wageni nao waliwasili. Walikuwa wameongozana na Robert. Walikuwa ni baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Levi waliokuja kumuona bosi wao baada ya kusikia kwamba anaumwa. Cha kushangaza, mmoja wa wale wafanyakazi alikuwa ni Jemima bwana. Jemima hakuwa akitegemea kumkuta Maria pale. Hapo ndipo Maria naye akagundua kuwa yule bosi ambaye Jemima huwa anasema anampenda sana si mwingine bali ni Levi. Basi Jemima na Maria walijifanya kama hawajuani kabisa. Wote wakaingia ndani, Maria akawapelekea juice. Wakapoza kwa kidogo, ndipo wakapata nafasi ya kuongea na kumuona bosi wao. Alikuwa ameleta maua na kadi za kumtakia apone haraka. Hata hivyo hakukaa muda mrefu maana Levi hapendi wageni wengi nyumbani kwake. Kwa hiyo aliondoka mapema. Aliyebaki ni Robert kwa sababu alikuwa na mambo kadhaa ya kazi ya kuongea na Levi. Bosi, uko sawa? Unaona kama kesho utaweza kurudi kazini? Robert akauliza. Niko poa, ni homa ndogo tu, na kwa msaada wa Maria I'm back to normal. Yeah, Maria amefanya kazi nzuri sana na sikutegemea akubali kukaa usiku kucha kukuhudumia. Najua Oso amechoka sana na huu ndo muda wake wa kurudi nyumbani. Vipi, unaweza kumdrop nyumbani kwake? Robert akamtizama bosi wake kwa makini, maana alikuwa anamchukulia Maria tofauti sana kuliko wafanyakazi wengine wa ndani aliwahi kufanya nao kazi pale. Bosi, sitaki kukuingilia, lakini nimeona unamtreat Maria tofauti. Levi akajibu haraka, no, ni kwamba namuonea huruma na hali yake ile. Najiuliza anapandaje daladala bila kuongea na bila kusikia. Najua anapitia wakati mgumu, that's why nina wasiwasi. So utampeleka ama nitafute njia nyingine? No, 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 no. Nitampeleka bosi, usijali. Kweli Robert akamchukua Maria na kumpeleka mpaka alipokuwa anaishi. Akampa pia na hela kidogo kama shukrani ya kumhudumia Levi usiku mzima. Maria alishukuru sana, maana anapata sana shida kwenye daladala. Kuna muda anapitishwa kituo na kwenda kushusha mwisho, napo anatokanwa juu. Kwa hiyo ni shida kwake. Basi alipokea zile pesa akashukuru tena, kisha akashuka na kuelekea ndani. Ile anaingia tu anamkuta Jemima amekaa uso umevimba kwa hasira. Swali la kwanza Jemima akamuuliza kwa ishara, mbona hukunieleza kama bosi wako ni bosi wangu pia? Maria akajibu, sikukwambia jina la bosi wangu, nawe pia hukutaja jina la bosi wako, ndio maana hatukujua. Kumbe muda wote umekwenda kwake na sijawahi kujua. Maria akajibu kwa ishara, samahani. Kumbe ndio maana hukurudi jana eh? Ulikuwa unamhudumia Levi? Maria akatikisa kichwa akijibu ndio. Pale pale Jemima akahisi wivu mno. Akamwangalia Maria kuanzia juu mpaka chini, akimwona kama tishio, lakini akajipa moyo, anajua Levi ni mtu classic, tajiri, smart, handsome. Hawezi kumpenda Maria ambaye ni maskini, hajui kuvaa, namba zaidi ni kiziwi plus bubu. Akajipa moyo kuwa Levi hawezi kumchukulia Maria serious, kwa hiyo hana sababu yoyote ya kuogopa. Akamuuliza Maria, hana mchumba au mpenzi? Hakuna mwanamke anayekuja kwake kumuona? Maria akatikisa kichwa kuashiria kwamba hapana. Jemima akafurahi sana, kisha akamwambia tena kwa ishara, asante kwa taarifa. Usijali, maana huyo Levi siku sio nyingi atakuwa wangu, na wewe utanisaidia kwenye hilo, ila kwa sasa tutulie mpaka siku yenyewe ifike. Maria hakuelewa mpango wa Jemima ni nini, lakini kwa sababu alikuwa amechoka akasema sawa. Alafu akaenda chumbani kwake kupumzika. Akiwa kitandani akaangalia simu yake, akutana na SMS mbili kutoka kwa Levi. Ya kwanza aliuliza umefika salama? Ya pili ilikuwa sidhani ni salama kwako kuja na kurudi kila siku. Kama hutojali unaweza kulala kwangu, then weekend ndo unaweza kwenda kwenye familia yako.
Ni kwa sababu ya usalama wako. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri ya Maria, maana itamsaidia sana kwenye swala la usafiri. Lakini akafikiria kuhusu Jemima. Hataki kabisa kumuumiza. Wanakaa wote ni marafiki. Hawezi kumwacha Jemima peke yake, ni bora aendelee kuteseka na usafiri. Hapana bosi, nitarudi nyumbani kila siku. Asante. Levi hakupenda na hakutegemea Maria angekataa kirahisi, lakini akakubali maamuzi yake. Basi kwa wiki kama 3 hivi, Maria akaanza kugundua Levi anamtreat vizuri sana, tena anamjali mno. Wakati mwingine anaambia Robert ampeleke nyumbani na mara nyingine anamuitia hadi taxi. Alafu ukaribu wao ukawa umeongezeka, maana walikuwa wanachati mno kwenye simu, ila wakionana face to face, yani uso kwa uso, wanaoneana aibu sana. Levi alikuwa anajikausha mno. Sasa bwana, ikatokea sherehe kwenye kampuni ya Levi. Ilikuwa ni business party ya kawaida tu, lakini ingefanyika nyumbani kwa Levi, huku ikihudhuriwa na wageni wengi wa mataifa tofauti, wawekezaji na partners wa Levi mwenyewe. So maandalizi yalikuwa mengi sana na makubwa. Hapo ndipo Jemima akaja na plani yake kichwani. Aliona ile ndio nafasi yake ya kumfanya Levi amuoe haraka iwezekanavyo. Ila sasa alihitaji msaada na hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi ya Maria. Basi siku moja kabla ya party, wakiwa wamekaa nyumbani, Jemima akaanza kumwambia Maria kile alichokipanga. Jemima akamwambia Maria kwa ishara kuwa kesho kuna kitu nataka kufanya, nahitaji unisaidie. Maria akauliza, unataka nikusaidie nini? Jemima akasita kidogo. Alikuwa anajiuliza kama amwamini Maria amwambie au afanye mwenyewe, lakini alihitaji msaada, so akaamua tu kumwambia, kesho kwenye party nataka kumpa Levi dawa ya kumchanganya. Nimesikia amekuwa single kwa miaka 4, hana mwanamke, so anaweza kujizulu. Ndio maana nataka dawa ya kumboost feelings ili atamani kulala na mwanamke. Dawa zikimkolea hata kuwa na namna zaidi ya kulala na mwanamke ili ajipooze. Na mimi ndo nitalala naye. Nitahakikisha usiku huo huo nashika ujauzito, maana bila ujauzito sidhani kama atanioa. Maria alishtuka vibaya sababu hakudhani Jemima anaweza kwenda mbali kiasi hicho ili tu aolewe na Levi. Kabla hajajibu, Jemima akauliza kwa ishara, utanisaidia? Maria angeweza kusema hapana, lakini Jemima ni rafiki yake wa karibu, mtu wake wa pekee maishani. Hakutaka kumuumiza, ndio maana akasema kwa ishara, ndio, nikusaidie na nini? Lakini moyoni Maria hakutaka kabisa kushiriki kwenye huo mpango. Basi Jemima akafurahi sana. Akamkumbatia Maria kwa nguvu, kisha akamwambia, kesho kazi yako ni rahisi. Mimi nitakuwa busy na wageni, so sitaweza kumfuatilia Levi muda wote. Nikishamwekea dawa kwenye kinywaji chake, baada ya dakika 10 dawa itaanza kufanya kazi. Akiondoka tu kwenda ndani, nitumie message. Nitamfuata huko huko kwenda kumaliza mchezo. We kazi yako ni kumfuatilia, hakikisha haendi na mwanamke mwingine zaidi yangu. Maana akilala na mwanamke mwingine mipango yangu itafeli. Unanielewa Maria? Maria akasema ndio kwa kutikisa kichwa. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana hivyo. Kesho yake sasa party ikaanza. Watu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanachoma ng'ombe na mbuzi kama kawaida. Yaani wanachoma mbuzi kama hawana akili nzuri. Ilikuwa ni party kubwa sana ya kifahari kwa watu matajiri ambao pesa sio shida kwao. Haya, mpango wa Jemima ulikuwa unakwenda vizuri. Alifanikiwa kunyunyizia dawa kwenye kinywaji cha Levi bila Levi kugundua. Levi alikuwa busy na wageni wake, akiongea, akicheka, akipiga story za kazi. So kwa Jemima kunyunyizia dawa ile ilikuwa ni simple sana. Maria naye hakuwa mbali. Alikuwa anafuatia Levi kama alivyoambiwa. Basi kweli baada ya dakika 10 kupita, Levi alianza kujihisi tofauti. Mwili wake ukawa moto. Hisia zikampanda kiasi kwamba bwana mkubwa alikasirika nusu ya kuchana suruali yake. Akajikuta anakumbuka jinsi alivyoona paja la Maria. Ndo hali ikazidi kuwa mbaya kweli kweli. Alijua kabisa njia pekee ya kujipoza ni mwanamke, na yeye sio mtu wa wanawake. Ndio maana ilikuwa ngumu. Akamgeukia Robert na kumwambia huku akitetemeka, ninakwenda ndani kupumzika kwa lisali moja, uje unishtue likiisha. Bosi uko sawa? Homa imerudi? Nikamwita daktari. Robert alijua kabisa bosi yake haipo sawa. No, no, no. Nahitaji kupumzika kidogo tu. Usisahau kuja Kuniamsha. Akaingia ndani haraka bila kugeuka nyuma. Maria alimuona na mara moja akamjulisha Jemima kuwa tayari mambo yametiki. Levi ameshaingia ndani, lakini Jemima hakuona message kwa wakati kwa sababu alikuwa busy mno na wageni. Maria kuona vile akapata mashaka, akaamua kumfuata Levi ndani ili kujua kama atakuwa sawa au la. Alihisi pengine dawa alizowekewa zinaweza kumdhuru. Alianza kumtafuta sebuleni, hakumuona. Akaenda jikoni, hakumuona. Akaenda hadi chumba kwa Levi, yani chumbani kwa Levi, napo hakumuona pia. Akaanza kujiuliza amekwenda wapi. Akapata wazo la kwenda kumwangalia kwenye chumba cha wageni. Alipofungua mlango wa chumba cha kwanza, akamkuta Levi humo. Mwanga ulikuwa hafifu, lakini alimuona jinsi jamaa anavyoteseka. Levi alikuwa anatetemeka, hata kuona hawezi kuona vizuri. Hapo jasho linamtoka mwili mzima. Jumlisha alikuwa kashajinywa na pombe. We, moto ulikuwa unawaka kweli kweli. Maria akamhurumia, akamsogelea ili aweze kumsaidia. Sijui alipanga kumsaidia kwa njia gani jamani, wakati hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kulala naye. Ile kamfikia tu, hapo ndipo mambo yaliharibika. Levi alimdaka mkono na kumvuta kitandani kwa nguvu. Akasema kwa sauti ya kutetemeka, "Sorry, sijui kwa nini nipo hivi, ila nakuhitaji nao kuliko chochote kile." Maria akaanza kulia, akijaribu kujitoa mikononi mwa Levi. Kwani aliweza sasa? Yaani hakuweza. Alitamani kama angekuwa na sauti basi angepiga kelele kuomba msaada. Akajuta ni kwa nini hata alimfuata. Lakini machozi yake hayakumfanya Levi abadilishe mawazo. Alianza kumchania gauni hadi nguo zake za ndani. Akambusu kwa pupa, akiongea na kulalamika vitu visivyoeleweka. Bila kupoteza muda, Levi alianza kumshughulikia binti wa watu kama ana akili nzuri. Maria yeye alikuwa analia kwa sababu ilikuwa inamuumiza na pia ilikuwa inampa hisia nzuri kwa wakati mmoja. Ukizingatia ni mara yake ya kwanza, alikuwa bado bikra. Lazima cha moto akione. Si mnanielewa jamani? Mabinti wenzangu ama wasichana wenzangu mnaonisikiliza. Yale maumivu si mnaelewaga? Mimi sijui, lakini nasikiaga inauma. Lakini alijikaza mpaka Levi akamaliza haja yake, maana alimbana kisawasawa, hata kujitoa hakuweza. Baada ya hapo Levi akaishia usingizini, ila kwa Maria ilikuwa ngumu. Aliumia moyoni kwa sababu amepoteza usichana wake kwa mtu ambaye alisukumwa na madawa kumfanyia vile. Haikuwa akili yake. Alikaa kitandani akajifunika shuka tu, anatetemeka na kulia. Mara ghafla mlango ukafunguliwa. Jemima akaingia spidi spidi kama amechelewa sehemu ya muhimu. Si ndio akakuta maji yameshamwagika bwana. Levi na Maria wapo kitandani, hawana nguo, mmoja kalala na mwingine analia mpaka makamasi yanamtoka. We, mashetani ya kwao akampanda vibaya mno. Hakujali hata Maria akajifunika shuka peke yake. Alikwenda straight akamvuta nywele na kumtoa kwenye kile chumba mpaka chumba cha pili ili waongee. Hakutaka watu wajue kinachoendelea. Kitu cha kwanza alichofanya ni kufunga mlango na ufunguo, kisha akamlamba makofi mazito mpaka shavu likapiga ukunga. Baada ya hapo wakaanza kuongea kutumia ishara. Wewe umechanganyikiwa? Sikujua una wivu wa ajabu hivi juu yangu. Umelala na mwanaume wangu? Samahani, nilikuwa nataka kumsaidia. Niliona hayuko sawa ndo nikaamua kumfuata kuona kama atakuwa salama. Sikutegemea angetumia nguvu kulala na mimi. Jemima akacheka huku machozi ya uchungu akimtoka. Hajatumia nguvu. Wewe ndio ulimfuata kwa hiari. Ulikuwa unatamani kulala naye tangu mwanzo, kwa sababu najua atanipenda mimi na yeye ana pesa. Maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unanipangia mabaya nyuma yangu. Nilikosea sana kwa kushirikisha mpango wangu. Sikutegemea mtu kama wewe, rafiki yangu, ungeweza kuniumiza hivi. Maria akajibu akiwa analia, samahani Jemima, usinifikirie vibaya, nilikuwa najaribu tu kusaidia. Sikujua itafika huku. Samahani, hata usichana wangu nimeupoteza, kitu nilichokilinda muda wote. Nisamehe. Jemima alikuwa na hasira mpaka yani chochote Maria alichomwambia aliona ni uongo. Kwa akili yake Maria tayari ni mtu mbaya anayetafuta kumharibia maisha. Unadhani najali kuhusu bikira yako? Sijali kabisa. Kitu ninachojali sasa ni Levi. Nilikuwa na mpango mmoja tu.
kuhakikisha kila kitu kinakwenda vile nataka. Lakini wewe kwa wivu wako na roho mbaya umeharibu kila kitu nilichopanga. Na hata kama Levi amelala na wewe, unadhani atakuoa? Wewe ni yatima, maskini, bubu na kiziwi. Hakuna mwanaume anataka kukuoa. Mzigo kama wewe. Hebu kwanza jiangalie, wewe na mimi. Mimi ni mzuri, nimesoma na classic. Wewe je? Huna chochote. Alafu usisahau Levi alikuwa anaendeshwa na madawa tu. Zile hazikuwa akili zake timamu. Kwanza nakuchukia Maria. Wewe ni mkosi kwangu. Najuta siku nilikutana na wewe. Nimekufanyia kila kitu. Nikajifunza mpaka lugha ya ishara kwa ajili yako. Nikakuchukua ukaishi kwangu, nikakulisha na kukupa sehemu ya kulala. Unajua mamangu aliniambia nikuache, lakini sikusikia. Nilikuona kama dada. Kumbe ni msaliti. Maneno hayo yalimuuma sana Maria, hasa pale Jemima alipomtukana kwa ulemavu wake. Samahani, sikutaka atokee haya, na mimi wala simtaki Levi na sina hisia naye. Imetokea kwa bahati mbaya na hata hakuona sura yangu, sidhani kama alinitambua. Jemima akamwangalia juu chini. Hakuna alichokiona? Hakukuona kabisa? Maria akajibu kwa ishara ndio. Kulikuwa na mwanga hafifu, kwa hiyo sura yangu hakuiona. Nitafanya kama hakuna kilichotokea. Sitomwambia na nitaacha kufanya kazi hapa. Nitaondoka kabisa eneo hili, tafadhali nisamehe. Lakini Jemima hakuwa anamsikiliza kwa kile alichokisema. Maria kilimpa idea ya kupanga plani B. Aliwaza kwa takriban dakika 5 nzima, kisha alipojua ni kipi afanye, akajikuta anacheka kwa sauti. Akamwangalia Maria na kumwambia kwa ishara, sawa, kama unataka nikusamehe, basi lazima ufuate ninachokuambia. Upo tayari kurekebisha makosa yako? Maria akatikisa kichwa akisema ndio. Jemima akaendelea kuongea kwa ishara. Okay, si umesema haukuona? Basi mimi nakwenda kulala pembeni yake badala yako, na kilichotokea kati akiamka ataniona mimi na kudhani alilala na mimi na sio wewe. Hii hapa ibaki kwa siri yako. Hakuna mtu mwingine atajua. Ukiona mpango wangu unakwenda vizuri, utaacha kazi hapa mara moja. Je, umekubali? Maria hakuweza kukataa, alikubali kwa kutikisa kichwa. Basi Jemima akafurahi haraka, akavua nguo zake na kujifunga shuka aliyojifunga Maria na kurudi kwenye chumba cha wageni. Akalala pembeni ya Levi. Levi mwenyewe alikuwa bado ana usingizi mzito, hata hakujua chochote. Bila aibu, Jemima akajisogeza karibu kabisa, akijilaza kwenye kifua chake, akimpapasa kwa tabasamu. Upande wa Maria alikuwa na maumivu ya moyo. Alilia lakini hakuna kilichobadilika. Akabadilisha nguo, akavaa nyingine, kisha akarudi kuendelea na kazi kwa sababu pati bado haikuwa imeisha. Akiwa huko akakutana na Robert. Robert alikuwa anamtafuta Levi vibaya mno. Alikumbuka Levi alimwambia amwamshe baada ya saa moja kuisha. Robert akamuuliza Maria kwa ishara, umemwona bosi? Hayuko chumbani kwake? Maria akajibu kwa huzuni, ndiyo nimemwona, amekwenda chumba cha wageni. Robert akasema asante, kisha akaenda kwenye chumba cha wageni. Alipofika akaingia moja kwa moja na kuwasha taa. Alishtuka kumwona bosi wake amelala na Jemima kitandani. Fasta akazima taa na kufunga mlango akiwa haamini kabisa alichokiona. Haijawahi kutokea bosi wake alale na mwanamke kirahisi rahisi, na mbaya zaidi mwanamke mwenyewe ni Jemima. Anamjua kama mwanamke anayemtongoza na kumsumbua bosi wake kimapenzi, na amekuwa akimtega sana kwa kila chance anayoipata. Ina maana finally bosi wake kanasa kwenye mtego. Hakuamini mjue. Mpaka hapo Robert hakuwa na namna, ilibidi arudi kwenye party aendelee kusimamia wageni wake. Yeye alihakikisha kila kitu kinakwenda sawa mpaka party ikaisha na kila mtu akaondoka. Basi asubuhi iliyofuata Levi ndo anaamka kichwa kinamzunguka kama king'ora cha ambulance. Akashtuka kujiona yuko wa mnyama bila nguo. Halafu pembeni yake kuna mwanamke kalala. Haraka haraka akajaribu kumkumbuka kilichotokea jana usiku. Ndipo tukio la jana usiku likarudi akilini mwake. Akajikuta na tabasamu sababu alihisi mwanamke aliyekuwa kalala pembeni yake ni Maria. Akasema yupo tayari kumuoa leo leo, maana sio kwa ule utamu aliopata. Akasogea taratibu amwamshe na kisi, ndio anakutana na maajabu. Hakuwa Maria tena, bali ni Jemima. Jemima anafanya nini hapa? Ina maana yule hakuwa Maria bali huyu. Haiwezekani, no, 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 no. Hilo lilimuuma sana Levi.
Kama ingekuwa Maria angemwomba msamaha na ndoa ingefungwa, lakini ni Jemima, tena sio kwa jinsi anavyomchukia kupindukia. Haraka akamwamsha kwa kumtikisa kama mwizi. Kweli Jemima akaamka akiwa anafikisha macho yake. Good morning my love. Hatimaye umeamka. Levi akamwangalia vibaya. What? My love, unafanya nini hapa? Acha Jemima asianze kucheka. Unadhani mwanaume na mwanamke akiwa watupu kitandani walikuwa wanafanya nini? Wanalima mpunga? Come on Levi. Kipi usichokielewa hapa? Mimi nataka kufahamu na nakumbuka vizuri kwamba sio wewe ulikuwa hapa usiku. Kama si mimi ni nani? Eti baby. Ni nani mwingine zaidi yangu? Hakuna mtu mwingine. Levi akavuta pumzi ndefu, akaanza kuvaa nguo zake maana hakutaka kabisa kupoteza muda wake na Jemima, lakini Jemima hakutaka maongezi yaishie pale. Sasa vipi kuhusu sisi? Ina maana unaniacha? Jemima, kilichotokea ni makosa. Sikuwa sawa kichwani, I'm so sorry. Sikupanga kikitokee. Jemima hakukubali kabisa. Huwezi kunitumia halafu uniache. Umevunja usichana wangu kwa tamaa zako za mwili. Levi alishtuka. What? Jemima akamuonesha shuka yenye alama ya damu. Levi kuona vile akatulia, pozi likamuisha. I'm sorry, sijui hata niseme nini zaidi ya sorry. Sasa nini kitaendelea baina yetu Levi? Hakuna kinachoendelea. Sipo tayari kuwa na mtu. Jemima akamwangalia kwa hasira. Baada ya kunitumia unataka kunitupa? Uniache. Lakini wewe ni mwanaume. Nilikuwa nakwambia uniache. Nilikuomba usinifanyie hivyo. Lakini ulinishinda nguvu, ukaniingilia kwa nguvu Levi. Sasa unataka nifanye nini? Okay. Hapo sasa ndo nafasi Jemima alikuwa anaitaka. Nataka unioe. Niliapa kwa mwanaume wa kwanza kunitoa bikira yangu ndo atakayenioa. Huna namna, lazima unioe. Sidhani, let me think jinsi ya kusolve. Acha nifikiri namna ya kutatua hili. Kisha akachukua shati na koti akatoka kule chumbani. Levi moja kwa moja akaenda mpaka sebuleni kumtafuta Robert. Bahati nzuri akamwona amekaa dining room anakunywa kahawa. Ulikuwa wapi wakati haya yanatokea? Alimfokea kwa hasira huku anampiga na koti lake. Uliniambia nikuache upumzike kwa saa moja. Sikujua kama unakwenda kulala na mwanamke. Levi akashika kichwa. Nilikuwa vibaya jana. Sijawahi kuwa hivi hata kidogo. Nilishindwa kuvumilia, lakini nilidhani yule ni Maria, ndio maana sikukuuliza mara mbili mbili. Basi naamka leo namkuta Jemima. Ita anadai kwamba nimemtoa bikira yake, nataka nimuoe. Robert akashangaa. Jemima bikira? Inawezekana vipi? Sijui Robert, kichwa changu kinawaka moto. Ni bora angekuwa Maria. Yaani ni heri angekuwa Maria. Bosi, kwa nini Maria? Kwani Robert huoni? Huoni jinsi anavyotawala kichwa changu? Sijui hata kwa nini sikufocus naye mapema. Nilikuwa nataka tuende slow slow, but ona sasa kilichotokea. Levi alipiga ngumi mezani kwa hasira. Bosi, ina maana unampenda Maria? Kabla Levi hajajibu, macho yake yakamwona Maria kasimama pembeni na tray lake akiwa anataka kuandaa meza kwa ajili ya kifungua kinywa. Maria alijifanya yupo kawaida kabisa, uso mkavu kama hakuna kilichotokea. Hii ilimfanya Levi aamini kweli yule hakuwa Maria bali ni Jemima. Taratibu akamfuata, akachukua tray mikononi mwake, akakaa pembeni kisha akamkumbatia. Walibaki hivyo kwa dakika mbili hadi pale Maria alipomwona Jemima. Haraka akamsukuma Levi pembeni ili amwache. Jemima alichukia mno. Levi, usiku mzima unanigeuza na kunibinua kama mpira basketball, halafu asubuhi unamkumbatia mwanamke mwingine. Huna haya wewe? Tulishakubaliana tutaongea nikitulia, acha drama. Levi alizungumza. Unijui vizuri wewe. Ukijaribu kunikimbia na kukimbia hii issue, utaona rangi zote za dunia. Umenivunja bikira yangu. Ni lazima unioe. Akageuka na kutoka kwa hasira. Lakini Levi hakuwa anamsikiliza wala kumjali. Yeye alikuwa anamwogopa Maria. Alihisi akijua kilichotokea atamchukia na yeye hataki kumkosa. Asijue mambo ni makubwa kuliko anavyofikiri. Unajua nini kitatokea baada ya hapo? Basi baada ya Jemima kuondoka, Levi alitaka kujua kama msichana aliyelala naye kweli alikuwa Jemima au Maria kama alivyoamini.
Hakukubali kabisa kuwa ni Jemima, kwa hiyo alitaka ahakikishe kutoka Maria mwenyewe. Akamgeukia Robert na kumwambia, nataka utumie ishara kunitafsiria nitakayoongea na Maria. Sawa bosi. Muulize kama alilala na mimi jana usiku. Robert akamgeukia Maria na kuongea naye kwa ishara, akimuuliza swali la Levi. Maria akajibu hapana, hakuwa yeye. Robert akamwambia Levi amesema hapana. Siamini, najua kabisa ni yeye. Kwa nini anadanganya? Levi alipandisha hasira. Labda bosi umekosea. Amesema sio yeye. Pia ni Jemima niliyekuwa naye kitandani. Kwa nini ukubali ukweli? Kwa sababu sio yeye, nataka kumuoa. Maana simpendi kabisa huyo msichana. I don't love her. Pia inanipa uchungu kwa sababu Maria yupo akilini mwangu siku zote hizi. Sasa utaamua nini bosi? Sijui, nataka muda nitulize akili. Na vile vile leo tuna mkutano, sio? Ndio, tuna mkutano muhimu. Sawa, ngoja nikajiandae twende, cause sitaki kufikiria kingine sasa hivi zaidi ya kazi. Akaenda chumbani kwake, akaoga, akavaa suti, kisha akaondoka na Robert kwenda kazini. Nyumbani Maria alianza kufanya usafi, lakini alikuwa na huzuni. Alikuwa na huzuni kwa sababu amemdanganya Levi kuwa sio yeye, na pia alikuwa na huzuni kwa sababu ya rafiki yake. Anamchukia. Alilia sana binti wa watu. Akaona kila kitu ni makosa yake. Asingemfuata Levi nyuma, siku ile yote yasingetokea. Baada ya kumaliza usafi, aliamua kuondoka mapema kurudi nyumbani akapumzika. Alipofika akakutana na mgeni asiyemtegemea ambaye ni mama yake Jemima. Anajua kabisa jinsi gani mama Jemima anavyomchukia. Ni wazi Jemima alimjulisha mama yake kila kitu, ndio maana alikuwa pale. Angalia huyu msichana kiziwi jumlisha bubu, halafu anataka kushindana na mwanangu. Jemima mwanangu ni mzuri, msomi wa degree. We, sitokubali, niko hapa kuhakikisha mwanangu anapata anachokitaka. Sioni hata shida kufanya chochote kumfurahisha. Natamani angefungua masikio yake hata kwa dakika moja, nimpe vidonge vyake, akili imkae sawa. Alifyonza. Maneno yalimtoka mama Jemima kama kameza sumu. Maria hakuweza kusikia, lakini aliweza kusoma midomo na kujua ni maneno gani machafu mama Jemima alikuwa akiyaongea. Ilimuuma sana kiasi kwamba machozi yalimtoka, akakimbilia chumbani kwake. Hakujua atafanya nini sababu kilichotokea kilikuwa ni bahati mbaya. Kuna muda mpaka alitamani kujua wazazi wake wako wapi, lakini hata angejua walipo wangemkubali. Walimtupa nje ya kituo cha watoto yatima, ina maana hawakumhitaji toka mwanzo. Hata hivyo, nani atamkubali mtoto ambaye hasikii wala haongei? Ndio maana anashindwa kutafuta wazazi wake kwa hofu ya kukataliwa. Jemima ndiye familia yake ya pekee. Basi jioni Jemima aliporudi nyumbani alifurahi kumwona mama yake. Akamkumbatia na akaanza kumweleza upya kila kitu ambacho kilitokea, maana kwenye simu alimdokeza tu machache. Baada ya kumaliza kumweleza, wakaenda wote wawili mpaka chumbani kwa Maria kuongea naye kwa kutumia ishara. Jemima akamwambia Maria, nilikwambia ukae mbali na Levi, lakini hata huelewi somo Maria. Ukaamua kunionyesha kabisa kwa kumkumbatia, au unataka kumwambia ukweli kwenye uende kinyume na ambacho tulipanga? Maria akajibu haraka, hapana, alinikumbatia yeye, mimi sijafanya kitu. Jemima akacheka kwa uchungu, akamtizama Maria vibaya, maana chuki tayari imemjaa. Urafiki wao na upendo waliokuwa nao vyote vimeisha kwa sababu ya mwanaume ambaye hata hampendi. Lakini Jemima hataki kukubali. Levi atakapokubali tu kunioa, utaacha kazi kwake. Sababu ukiacha kazi sasa hivi atahisi kuna kitu kinaendelea. Sitaki mimi apate mashaka. Na pia hutokaa tena kwangu. Siwezi kuendelea kukufuga hapa kama kuku wa kisasa. Wewe sasa hivi ni kama adui kwangu, maana muda wote unaweza kunisaliti. Tena sikuamini hata kidogo, na roho yako chachu. Maria alikuwa tayari kuacha kazi kwa Levi. Alikubali kila kitu Jemima alichokitaka, lakini hakuwa tayari kufukuzwa nyumbani. Akiondoka pale atakwenda wapi? Hana pesa ya kupanga, na pia ni nani atamkubali bubu na kiziwi? Alipiga magoti kumwomba Jemima kwa ishara, tafadhali, nitafanya chochote mnachokitaka, ila msinifukuze. Nitakwenda wapi? Sina familia, sina pesa, nitaishije? Sijali kabisa Maria, ungefikiri hayo kabla ya kulala na mwanaume wangu. Maria akajitetea, ilitokea tu bahati mbaya, si upanga. I don't care.
Nakupa muda mdogo, jipange. Levi akikubali kunioa, wewe unaondoka hapa. Sitaki kiwengo mimi. Na kama unanipenda kweli kama rafiki, basi usithubutu hata kuja siku moja kumkaribia Levi kumwambia ukweli. Ukifanya hivyo, Maria nitageuka shetani, yani kutoka kuamini. Maria hakujibu kitu, aliendelea kulia tu. Basi Mama Jemima machozi ya Maria yalikuwa furaha kwake. Akamgeukia binti yake akitabasamu. Vipi? Umemwambia kila kitu maana sijaelewa? Mlichokuwa mnaongea. Naona tu mnachezesha mikono kama mazombi. Ndiyo mama, nimemwambia. Eti anataka tumpe nafasi nyingine akae hapa. Kwanza ona kanavyojiliza kinafiki akakaone hivyo. Hapana, haiwezekani. Mambo yakienda vizuri, hawezi kuendelea kukaa hapa, aondoke. Hashindi kwenda hata kwa mganga kutudhuru huyo. Ogopa sana hawa watu wenye sura za kondoo, mashetani haswa. Ndiyo mama, nimekuelewa. Mimi mwenyewe nimemchoka, yani nimechoka kumuona. Usijali mwanangu, nimepika chakula kizuri tuna tukale. Wakaondoka chumbani wakaenda kula. Hawakumwachia Maria hata punje. Wana roho mbaya hawa. Uzuri Maria hakujali, alijiuliza tu, urafiki wao umeshaje ghafla hivi? Jana walikuwa kama dada, leo hii ni maadui. Hata hivyo atakwenda wapi? Hana pesa, hana kazi, ataishije? Kwa upande wa Levi, hata kama alikuwa busy kazini kiasi gani, mawazo yake yalikuwa mbali sana. Anachojua yeye hataki kumuoa kabisa Jemima. Ni Maria pekee ndio yupo kwenye ubongo wake, na yuko tayari kufanya chochote ili tu Maria wake awe mke wake. Hakujua ilikuwaje, ila alijikuta tu ameshazama kwa Maria. Yaani bila hata kuongea tayari Maria aishamteka jamaa vibaya mno. So kuona kazi hazipandi, akaamua mapema arudi nyumbani. Akazungumza na Maria, ila alipofika hakumkuta. Akamtumia message akamwambia kesho asubuhi lazima azungumze. Message ilifika, Maria alisoma ila hakujibu. Hapo Levi alikesha usiku mzima, kila saa akiangalia simu yake kuona kama amejibiwa, ila simu ilikuwa nyeupe. Aliteseka sana kupata usingizi siku hiyo. Basi asubuhi ilipofika, Maria akaamka mapema kwa ajili ya kwenda kazini. Kabla hajaondoka, Jemima alimtishia kwa kumwambia kuwa usithubutu kumwambia Levi chochote tena, akae naye mbali hatua 50, la sivyo kitaumana. Maria akakubali kisha akaondoka zake. Alipofika kazini, alikuta meza imejaa mapochopocho aliyoandaa Levi mwenyewe. Tena alikaribishwa vizuri, akakamilisha, akamkalisha mezani kwa tabasamu. Levi akatoa simu yake akaandika ka ujumbe kafupi na kumpa asome. Nimeandaa breakfast tule pamoja, halafu baada ya hapo nataka tuongee. Maria akatikisa kichwa kuashiria kukubali wanywe chai pamoja. Bila kuchelewa, Levi akaanza kumsevia Maria chai na vitafuno alivyoandaa kama malkia vile. Alitaka kumuonesha kuwa anajua jinsi ya kumkea na kuwa romantiki kwa mwanamke anayempenda. Haya, walikula kimya kimya huku Levi muda wote macho yake hapo kwa Maria. Kuna namna Maria alivyong'ata sambusa kulimfanya atamani kumrukia au mbusu, ila alijizuia sana kufanya ujinga. Basi baada ya kula ukawa amefika muda wa maongezi. Levi akaandika ujumbe mwingine kwenye simu akimwonyesha Maria. Kuna kitu kilitokea kati yangu na yule msichana ulimuona jana, but haikupaswa kutokea. Ilikuwa ni mistake. Nimejutia kwa sababu imeniletea pressure ya kufanya maamuzi magumu, na haya maamuzi yatagusa maisha yangu na yako. Kabla sijafanya maamuzi, nataka tuongee kwanza. Maria akasoma ujumbe na yeye akajibu kwa kuandika, unataka tuongee nini na kusikiliza. Levi akatabasamu. Akaandika ujumbe mwingine kwa mistake, lakini nililala na yule msichana. Anasema nimetoa usichana wake, lakini siamini. Pia anataka nimuoe, but mimi siwezi kwa sababu moyo wangu upo sehemu nyingine. Maria akaandika, unamaanisha nini? Nimeanza kumpenda msichana mwingine. Ni mrembo, mpole, mstaarabu, ananifanya nijisikie amani. Anafanya nitake kurudi home mapema. Hana tamaa ya pesa na anajiheshimu huyo. Huyo msichana ni wewe Maria. Kwa muda mrefu umekuwa akilini mwangu, lakini sijui nianzie wapi kukwambia. Nimejizuia ili nikupe muda nikujue taratibu, lakini sasa naona nachelewa mno kulipata penzi lako mama.
Maria alishtuka nusu adondoshe ile simu, maana ujumbe ulikuwa ni mzito. Levi alikuwa anamtizama machoni kwa shauku akisubiri majibu. Lakini kwanza Maria akamuuliza kwa kumwandikia, sasa uamuzi wako ni nini? Utamwacha yule msichana ama? Uamuzi wangu utategemea jibu lako wewe. Levi ndo alijibu hivyo. Maria akashangaa, niambie unamaanisha nini? Natamani nisipende maisha yangu yote na wewe kwa sababu nakupenda. Nataka kumuoa ni wewe Maria na sio Jemima. Nisingeamini kama ningeweza kumpenda mtu tena baada ya miaka 4 ya kuwa single. Niliwahi kuumizwa sana, lakini wewe umenibadilisha. Sijali kitu kingine chochote zaidi yako. Ukinikubali kuwa mke wangu, niko tayari kukuoa sasa hivi. Maria akabaki kwa mshangao. Baada ya yote ambayo Jemima amekuwa akipambana nayo ili ampate Levi, kumbe haijamsaidia. Na kama Jemima akisikia hili, yeye ataweza kumvunja shingo. Inavyoonekana ni bora akatae. Akaandika, hapana, siwezi kukubali kuwa na wewe. Levi aliumia si kitoto. Hapana Maria, siwezi kukubali jibu la hapana. Nitakupa muda wa kufikiria, iwe wiki, iwe wiki mbili, hata mwezi, lakini sitochukua hapana kama jibu. Upendo wangu kwako ni mkubwa kushinda unavyofikiri. Kweli kaka watu alimpa Maria muda wa kufikiria ombi lake. Wiki ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, wiki ya tatu nayo ikaisha. Maria bado alikuwa kimya. Uzuri Levi alikuwa mvumilivu, akimpa nafasi ya kufikiria vizuri. Wakati huo alitafuta hadi mwalimu wa kumfundisha lugha ya ishara ili iwe rahisi kwake kuongea na mchumba. Ila mapenzi shikamoo. Lakini kwa upande wa kina Jemima walikuwa wamechoka kusubiri. Wiki 3 zimepita sasa. Levi bado hajatoa majibu kama atamuoa Jemima au la. Mama, zimepita wiki 2. Levi hajanipigia simu. Ofisini ananipita kama hanijui. Sioni kama atanioa. Naumia mimi Jemima, alimlalamikia mama yake. Usijali, wiki hii ikiisha bila jibu, mimi mwenyewe nitakwenda kuongea naye. Mama mtu alimpa moyo binti yake. Mama, utaenda kweli? Mama akasema ndio. Utaolewa na Levi, nitahakikisha hilo na nitakuwa mama mkwe tajiri. Kisha wote wakacheka. Wakati wanaongea hayo, ghafla Maria alitoka chumbani kwake akimbilia chooni kutapika. Jemima na mama yake wakatizamana kujiuliza kuna nini. Walihisi kuna jambo haliko sawa. Haraka nao wakamfuata Maria nyuma, wakamkuta anatapika, nguvu hana. Jemima akamuuliza kwa ishara, umetapika mara ngapi? Maria akajibu kwa ishara, nimeanza jana, nahisi kizunguzungu na kichefuchefu kisichokuwa na sababu. Jemima akamgeukia mama yake, mama, nahisi ana mimba. Nini? Mimba? Haiwezekani. Mimi mwenyewe siamini, ngoja tumpime. Jemima akaenda chumbani akachukua pregnancy test, yani kipimo cha mimba, akarudi nacho chooni. Alimlazimisha Maria apime ili apate uhakika. Hapo Maria moyo ulikuwa unamwenda mbio kama saa mbovu. Tayari ana matatizo mia kidogo, halafu tena ongeza na ujauzito. Juu sitakuwa balaa. Aliomba sana Mungu isiwe mjamzito, ila kwa bahati mbaya kitu kilinasa. Bwana, mimba anayo. Hey. Jemima bila hata kufikiria mara mbili mbili alimlamba kofi zito la kumpongeza. Usithubutu kwenda kumwambia Levi. Ukijaribu nitavunja miguu yako kwa mikono yangu. Usithubutu Maria. Usithubutu Maria. Jemima alichukia na kuanza kulia pale. Ikabidi mamake amtoe na kwenda naye chumbani akamtulize, maana ilibaki kidogo amnyonge Maria. Usilie, tutafikiria njia ya kutatua hili. Mama, tutafanya nini? Wiki 3 zimeshaisha. Levi hanipi jibu na sasa hivi Maria ana mimba. Je, akimwambia Levi si atamuoa? Mama, nampenda Levi, nataka kuishi maisha mazuri ya hela. Na kila nikijaribu mambo yanaharibika. Kwa nini mimi? Kesho mimi nitaongea na Levi. Nitahakikisha anatoa uamuzi kesho. Yaani kesho patachimbika. Kila tukisubiri lazima mambo yataharibika zaidi. Tena huyu kiziwi wako sina imani naye kabisa. Hata mwambie chochote. Jemima alitabasamu. Hataweza kuongea. Ana uwezo huo. Ananipenda sana, kwa hiyo hawezi kuniharibia maisha. Na hata akitaka kuongea hawezi wala kusikia. Hasikii, yupo kama zoba. Alisema vile na watu wakacheka. Kesho yake Jemima na mamake walikwenda kumuona Levi. Levi alikuwa ofisini kwake akifanya kazi na akashangaa kuona Jemima anaingia. Unataka kugonga mlango? Hapa sio chooni. Useme unaweza kuingia muda wowote. Alimfokea. Samahani, nimesahau. Unataka nini? Sina kazi ya kukupa leo. Sitaki faili lolote. Kwa hiyo uko hapa kufanya nini? Jemima akatabasamu na kusema, mamangu anataka kukuona. Kisha akaenda mlangoni kufungua mlango akimruhusu mama yake aingie. Japo Levi hakupenda ile tabia, lakini anawaheshimu watu wazima. Kwa hiyo akampokea mama Jemima vizuri na kumkaribisha akae. Walipokaa, mama yake Jemima akamwangalia Levi kwa makini. Binti yangu kaniambia kila kitu, kwamba wewe ndio uliharibu usichana wake. Levi akasita kidogo. Ndiyo mama, ilikuwa makosa, nilikuwa kwenye hali mbaya na nimeshamwambia hilo, lakini haelewi. Kijana, una akili kweli wewe? Unategemea akubali kwamba ulimchezea halafu unasema ilikuwa makosa? Nani alikulazimisha kulala naye? Hakuna, sivyo? Na alipokuambia umuoe, kwa sababu alijitunza kwa miaka yote kwa ajili ya mwanaume sahihi, wewe ukampuuza. Umesema utafikiria, lakini mpaka leo kimya. Ni wiki ya tatu sasa. Sorry, naomba msamaha kwa Jemima. Nimefanya kitu kibaya. Siwezi kukataa. Nimeharibu maisha yake. That I know, lakini siwezi kumuoa Jemima, sina hisia yoyote kwake. Nikimuoa ataumia sana, maana simpendi. Kuna mtu tayari nishamchagua kuwa mke wangu. Ningetamani Jemima angeelewa hilo mapema. Jemima alikuwa kimya sana kuweza kuvumilia tena. Wewe ni mzima kweli Levi? Unafikiri nitakubali baada ya kunitumia utakavyo? Leo unasema una mtu mwingine. Mimi je? Haukujali kwamba nilijitunza miaka 24? Kwako haina maana, lakini kwangu ilikuwa kitu cha kumpa mume wangu, kwa sababu wewe ndio umenivunja. Unataka kunioa. Kama hutaki nitakwenda kwa vyombo vya habari. Levi, mimi siogopi, nitakuharibia. Levi akatabasamu akimsikiliza, kwani kukuoa ni lazima? Jemima, mapenzi ni ya kulazimishana. Watu wote hapa ofisini wanajua tangu umeanza kazi hapa umekuwa ukitumia kila nafasi kunitongoza. Nina wasiwasi hata huu ni mpango wako. Mama yake Jemima akapaza sauti, nyamaza wewe. Binti yangu sio hivyo. Nasema hivi utamuoa binti yangu kwa lazima au kwa hiari. Siwezi, nampenda mtu mwingine. Hapo ndipo Jemima alichoka kabisa. Akasema, oh, sasa nimekuelewa. Unampenda yule msichana wako wa ndani, yule bubu kiziwi. Unamwona mpole na mzuri, ndio maana uko tayari kufanya chochote. Lakini hebu nikwambie kitu, yule sio malaika kama unavyofikiria. Kwani alikwambia kwamba ana mimba? Na sio mimba tu, hata ajue baba mtoto ni nani. Unasemaje? Acha kumuongelea Maria namna hiyo. Acha. Levi hasira zikampanda. Nenda kamuulize mwenyewe, then ujue, uje tubishane. Kwa sababu Jemima alionekana kuwa na uhakika, Levi akaanza kuwa na wasiwasi na hofu. Mara moja akachukua funguo za gari na kaondoka. Alipotoka tu mama Jemima akamgeukia Jemima kwa hofu. Umefanya nini sasa? Umemwambia Maria ana mimba. Huoni kama ni hatari? Mama tulia. Ndiyo ana mimba, lakini hatamwambia kamwe kwamba mimba ni ya kwake. Aliniahidi hatamwambia chochote. Kwa hiyo hakuna cha kuogopa. Natumaini unachosema ni kweli. Tusubiri tuone. Wakati wa Maria hakujua kitu. Alikuwa jikoni akitengeneza chakula cha Levi. Mara ghafla akashtuka, mtu akimvuta kwa nguvu nyuma yake. Alipogeuka akamwona Levi kavimba vibaya mno. Alipewa simu yenye swali, ni kweli una mimba? Mtoto ni wa mwanaume mwingine? Maria akaandika akimjibu, ndio nina mimba. Hapo moyo wa Levi ukamuuma vibaya mno. Eti Maria anayempenda mpaka anachanganyikiwa na mimba. Hakutaka kuamini. Akaandika swali lingine akimuuliza, baba mtoto ni nani? Maria akajibu, simjui. Du, Levi kichwa kikampanda mara mbili. Kwa hiyo sio tu ana mimba, bali hata baba mtoto hajui ni nani. Ina maana alikuwa anagawa utamu kwa wanaume tofauti tofauti kama Jemima alivyomwambia. Na ndio maana alichukua muda mrefu kumpa jibu lake, kwa sababu anajua ni mwanamke wa aina gani. Mwanamke asiyeridhishwa na mwanaume mmoja, mchafu wa mwili mpaka roho. Alitegemea mbali ya kuwa mlemavu, angetulia na kujenga naye familia, lakini haikuwa hivyo. Badala yake amemuumiza kama alivyofanya ex wake Clara miaka 4 iliyopita. Tena bora Clara mara 100 ya Maria.
Ndo mbaya zaidi. Levi alipagawa, alianza kuvunja vikombe, sahani, bakuli. Alitupa masufuria, vijiko, yani kila kitu kilichokuwa mbele yake. Mwanaume alitoa chozi la uchungu akienda chumbani kwake kujifungia. Na Maria hata kusema ukweli, alinyamaza kimya kwa sababu ya Jemima. Yote alifanya kwa ajili ya rafiki yake Jemima. Maria hakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka pale, akachukua karatasi na kalamu, kaandika barua ya kuacha kazi na kuweka sebuleni juu ya meza. Kisha akachukua vitu vyake na kuondoka. Lakini kabla hajafika mbali akageuka kutazama ile nyumba, machozi yakamtoka. Alitamani amweleze Levi ukweli wa kilichotokea kwamba mimba anaibeba ni ya kwake, lakini hawezi kufanya hivyo. Yote anayafanya ni kwa ajili ya Jemima, ili rafiki yake awe na furaha na afunge ndoa na mwanaume anayemtaka. Aliporudi nyumbani akakuta mizigo yake yote tayari imeshafungashwa na kuwekwa nje ya nyumba. Ilikuwa ishara mbaya kwamba anatakiwa aondoke. Kaingia haraka ndani akawakuta Jemima na mama yake wanakunywa juisi na wanaangalia TV. Jemima alipomwona Maria akaingia akamwambia kwa ishara, toka kwenye nyumba yangu. Maria akauliza kwa nini? Tayari nimeacha kazi, siwezi tena kufanya kazi kwa Levi, nimeshafanya kila ulichokitaka, tafadhali nipe muda kidogo. Hapana, sasa hivi Levi anajua una mimba, bora uondoke mapema. Sitaki uendelee kukaa hapa kwa sababu muda si mrefu nitaolewa. Sitaki tabia zako mbaya na mkosi wako unifuate. Mpango wangu wote unaharibika kila wakati kwa sababu yako wewe. Wewe ni mkosi kwenye nyumba yangu. Maria, toka kwenye nyumba yangu. Maria hakutaka kuondoka, akapiga magoti akiomba, lakini Jemima hakutaka hata kumuona. Yeye na mama yake wakamvuta Maria nje kwa nguvu na akafunga milango. Tukija nyumbani kwa Levi, Robert alifika nyumbani baada ya Levi kuondoka ofisini na kurudi kabisa. Mbaya zaidi, alipompigia simu hakupokea, hivyo akawa na wasiwasi. Basi alipofika kwanza akakuta barua ya Maria juu ya meza, akaisoma na hapo akajua chanzo cha tatizo la bosi wake ni nini. Kaenda moja kwa moja hadi chumbani na kugonga mlango. Bosi, fungua. Lakini palikuwa kimya. Levi hata hakujibu. Robert hakukata tamaa, akaendelea kugonga, lakini bado mlango haukufunguliwa. Ikabidi aende store akachukua spare keys, yani funguo za ziada, na kwenda kufungua mlango. Ile anaingia tu anamkuta Levi amekaa pembeni ya kitanda na kunywa pombe. Kamaliza karibia chupa 4 nzima. Bosi, nini kimetokea? Levi akatabasamu kwa uchungu. Yule msichana kumbe hana tofauti na wale wapuuzi wengine. Tena yeye ni mbaya kuliko wote. Unajua alichokifanya? Hata baba ni nani? Ana mimba na hajui baba mtoto ni nani. Robert akashangaa. Hapana bosi, unatania. Nilidhani Maria ni mpole na mstaarabu. Wanawake wote wako hivyo. Nilijipa matumaini kuwa atakuwa mke wangu. Nilijitahidi kumfurahisha kwa kila nafasi niliyoipata. Nilimpikia hata lugha ya alama nilianza kujifunza ili tu niongee naye. Nilikuwa tayari kumpa maisha yangu yote. But amenilipa nini kama si usaliti? Kwa hasira akapiga chupa ya pombe ukutani ikapasuka pa. Robert akajaribu kumtuliza bosi wake, akamwambia bosi, imetosha, it's enough. Inauma Robert, leave me alone. Nimechoka. Kavuta glasi akaendelea kunywa pombe. Robert ikabidi amuoneshe barua ya Maria, amuondoka kabisa. Hapa barua yake ya kuacha kazi. Levi akaikwapua mikononi mwa Robert akaisoma haraka, kisha alipomaliza akawa anacheka huku machozi yakimtiririka. Hata kuniomba msamaha hajaniomba, eti kaacha kazi kwa sababu za kifamilia. Kaacha kazi hapa ili aende akafurahie na mwanaume wake. Angalia tabia yake, sikumtarajia kabisa. Hana hata huruma. Akachukua tena chupa nyingine akaipasulia ukutani. Safari hii akasimama na kuanza kupiga kelele na kutupa vitu ovyo kama kichaa. Robert alijua kabisa Levi ni mrahisi wa kuumizwa na mapenzi. Hali kama hii iliwahi kumtokea miaka 4 iliyopita alipoachana na ex wake Clara. Lakini safari hii ukichaa wake umezidi kwa sababu alimpenda Maria kupindukia. Mtu pekee anaweza kumtuliza Levi ni mama yake. Robert akampigia simu mama Levi akamueleza kila kitu. Mama Levi akaahidi atafika asubuhi na mapema kwa ajili ya kijana wake. Upande wa Maria hakutoka pale nyumbani, alikaa nje kwenye baridi Akitumaini Jemima au mama yake watamfungulia mlango, ila hakufanya hivyo. Alilia mpaka akachoka, akaona inatosha sasa. Akaanza kufikiria sehemu pekee anaweza kwenda, ndipo akumbuka kituo cha watoto yatima Arusha alikokulia. Masista pale watampokea bila pingamizi ikiwa ataamua kurudi. Mfukoni alikuwa amebakiwa na hela kidogo ambayo ingetosha kwa nauli. Ila kabla ya kuondoka akaandika ujumbe mdogo kwa ajili ya Jemima. Najua unanichukia sana, lakini sawa, sikupanga hayo yote yatokee. Samahani kwa kila kitu Jemima. Nitakwenda mbali ili uishi vizuri na Levi. Siri hii itabaki moyoni mwangu, sitomwambia mtu yote. Nafanya hivi kwa ajili yako kwa sababu wewe ni ndugu yangu pekee. Siku iliyofuata Mama Levi alifika mapema, maana kwa taarifa alizopata ilimbidi apande ndege ya usiku ili afike Dar es Salaam mapema. Alipowasili Robert alikuwa airport akimsubiri. Alimchukua na kuelekea nyumbani. Alipofika tu akashuka haraka kwenye gari, akakimbilia ndani kumuona mwanae. Levi mwenyewe hakutarajia kumuona mamake kwa sababu ni mtu wa safari nyingi za biashara. Lakini haikufanya aache kukumbatia mama yake kwa nguvu, akionyesha uchungu alionao. Mapenzi yalimuumiza vibaya sana. Basi mama mtu akatumia nafasi ile kumwekea sawa kijana wake. Angalau Levi akatii ushauri wa mamake, akaoga na kubadilisha nguo. Kisha akakaa na kula pamoja, japo chakula kilikuwa kigumu kushuka. Moyoni hasira na chuki juu ya Maria zilijaa kupitiliza. Aliapa popote Maria alipo, atakapokwenda atamtafuta, atamtesa na kuhakikisha anamlipizia kwa kumuumiza moyo. Hapo ndipo hasira yake itakapopungua. Kwa siku tatu nzima alikuwa ni ndani tu, kapumzika, hakutaka kurejea kwanza kazini. Alihitaji kujipa space ya kumtoa Maria akilini. Lakini bado kulikuwa na suala la Jemima lililomsumbua akili. Afanye nini kuhusu Jemima? Akaona aombe ushauri kwa mama yake. Lazima uchague kilicho sahihi. Mimi simjui huyo Jemima, lakini nafikiri unapaswa kumuoa baada ya kile kilichotokea. Hicho ndicho Mama Levi alichomshauri. Lakini mama, simpendi. Mama yake akatabasamu. Hata mimi na baba yako hatukuwa tunapendana mwanzo, lakini tukasema tujaribu, na mwishoni tukaishia kupendana kweli. Na wewe ndio matokeo ya upendo wetu. Hata kama sasa amekufa, bado namkumbuka kila siku. Nataka wewe ufanye hivyo kwa Jemima. Mpe nafasi na ukumbuke hili yote itokee kwa sababu yako. Labda Jemima ndiye mtu wako atakaye kufanya uwe na furaha. Sahau kabisa kuhusu Maria, please son. Levi akapumua kwa nguvu na kusema sawa mama. Kaanza kufikiria huenda mamake anasema ukweli. Ameumizwa mara nyingi na wanawake aliowapenda, lakini anahitaji kujaribu kitu kipya. Labda furaha yake ipo kwa Jemima. Baada ya hapo mambo yakaanza kwenda kama Jemima alivyopanga. Familia ya Levi ilikutana na familia yake wakipanga taratibu za ndoa, wakapeleka barua, kisha wakatoa mahari na hatimaye wakafunga ndoa. Haikuwa harusi kubwa, ilikuwa ndogo tu na simple. Walikwenda kanisani. Baada ya hapo wakarudi nyumbani, wakala chakula cha jioni na ndugu wachache pamoja na marafiki wa karibu. Lakini licha ya kumuoa Jemima, Levi hakuwa na furaha. Kila saa alimfikiria Maria mpaka akawa anajichukia, sababu anajua anatakiwa kumchukia Maria kwa kumdanganya na kumuumiza, lakini hawezi. Mapenzi aliyokuwa nayo kwa Maria ni makubwa kushinda chuki aliyokuwa nayo kwake. Kwa sababu hiyo, Levi akamwomba Robert amtafutie Maria kwa siri. Lakini kila Robert alipojaribu hakufanikiwa kumpata. Hakufahamu mtu yeyote wa karibu na Maria, labda pengine ugumu ndio ulianza hapo. Pia hawakujua kama Maria na Jemima walikuwa marafiki, bado ilibaki kuwa siri. Upande wa Maria aliendelea kuishi kwenye kituo cha watoto yatima. Masista walimpa chumba na kumsaidia kwa kila kitu alichokitaka. Walijua ana mimba lakini hawakumhukumu. Alipoulizwa kuhusu baba wa mtoto, Maria akadanganya kwa kusema baba wa mtoto alimwacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Hakutaka kusema ukweli kwa sababu alimwahidi Jemima kwamba hatosema chochote kuhusu Levi. Basi muda ukasonga, tumbo la Maria likazidi kukua, na hapo alianzisha biashara tayari. Kama tunavyojua Maria anapika vizuri sana na chakula kitamu kweli. Akatumia kipaji chake hicho kutafuta pesa. Uzuri ni kwamba kanisa lilimsaidia mtaji mdogo wa biashara. Kwa mtaji huo akaweza kufungua mgahawa mdogo. Chakula chake kilikuwa kitamu sana kiasi kwamba watu walimpenda. Alikuwa tofauti na watu wengine, ni kiziwi na hawezi kuongea, lakini chakula chake ni balaa kwa utamu. Watu wakaanza kumiminika huku biashara ikaanza kukua polepole.
Mambo yakawa yakimnyokea vizuri mpaka akajifungua mtoto wa kiume, akamwita Precious kwa sababu mtoto huyo ni wa thamani sana kwake. Ya, maana Precious ni kitu cha thamani, ama Kiswahili chake ni thamani. So usidauti kwamba Precious ni jina la kike tu, hapana. Precious anaweza kapewa wa kiume au wa kike kwa sababu Precious maana yake ni kitu cha thamani ama ni thamani. Okay, nilikuwa najaribu tu kuclear kwa hapo. Upande wa Levi na Jemima, ndoa yao ilikuwa full misukosuko. Walikuwa wanaishi kama watu wawili wasiojuana katika nyumba moja. Levi alifikiri labda akimwoa Jemima atakuwa akimpenda, lakini atakuja kumpenda, lakini haikuwa hivyo. Badala yake alianza kumchukia zaidi. Jemima alimpikia, alimfulia na kufanya kila kitu kama mke, ila hakuna kilichobadilika. Bado Levi hakuwa tayari kumwangalia kwa macho ya mapenzi. Mbele za watu na wazazi wao wanaigiza kama wanapendana, lakini nyuma ya pazia ni kama vita ya maji maji kule Songea. Haya, mwaka mmoja na miezi 4 ilipita. Precious mtoto wa Maria sasa amekuwa anaweza kukaa mwenyewe, anaweza hata kucheza. Na biashara ya Maria imekuwa kwa kiwango kikubwa sana, mpaka ameweza kufungua mgahawa mkubwa wa kisasa wenye hadhi kubwa kabisa. Siku moja kulikuwa na mkutano mkubwa wa wiki 2 Arusha. Makampuni makubwa yalialikwa. Ilikuwa nafasi ya kupata wawekezaji wapya na washirika wa biashara. Levi hakutaka kukosa hiyo nafasi, hivyo aliamua kwenda kwenye mkutano huo pamoja na Robert. Siku ya safari, Levi alirudi nyumbani mapema akaanza kupakia nguo. Alipovuta shati kabatini, kuna karatasi ilianguka chini. Akalichukua na kuisoma. Ilikuwa ni ile barua ambayo Maria alimwandikia Jemima kabla ya kuondoka kwenda Arusha. Jemima alisahau kuitupa na alisahau kabisa kwamba alificha humo. Bahati mbaya ni kwamba Levi ndiye aliipata. Aliposoma alishangaa kujua kwamba Maria na Jemima walikuwa karibu. Na mbona Maria aliandika kwamba amemwacha Jemima ili Jemima awe na furaha? Na siri gani ambayo Maria aliahidi kuitunza? Levi akaacha kabisa kupakia nguo akaenda straight sebuleni alipokuwa Jemima na akamwonyesha ile barua. Jemima alihisi mkojo na haja kubwa vyote vimetaka kutoka pamoja. Umeipata wapi hiyo? Aliuliza kwa hofu. Nimepata kule ulipoificha. Sio vile ulivyofikiria, umeelewa vibaya. Levi akamwambia, nimeelewa nini vibaya? Hata sijakuuliza kitu. Tayari umeanza kujitetea. Kwa hiyo namjua Maria? Hapana, simjui. Levi akamcheka kidogo. Lakini amekuandikia barua, amekwambia anakuacha na mimi ili uwe na furaha na ataendelea kuitunza siri. Ni siri gani hiyo? Hamna kitu jamani, mume wangu. Na kwa nini tuanze tena kuzungumzia Maria? Hayupo tena, aliondoka toka mwaka jana. Afu pia hilo sio muhimu sasa, cha muhimu ni jinsi tutakavyorekebisha ndoa yetu. Unataka kurekebisha ndoa wakati unanidanganya? Kuna kitu kinaendelea na nataka nikijue sasa hivi. Levi akaanza kuchukia kwa sababu Jemima alionekana hataki kusema ukweli. Sasa si unachelewa ndege Levi, au umeshaahirisha safari? Levi akaangalia sana akajua kama kweli akiendelea kubishana na Jemima basi ndege itamwacha. Hili halijaisha, nikirudi nataka majibu. Na Jemima ukinidanganya utaona upande wangu mwingine wa pili. Kisha akarudi chumbani akaendelea kupaki nguo zake. Alipokuwa tayari aliondoka. Akiwa njiani alimuuliza Robert kilichotokea. Tangu asome ile barua alihisi kuna janja janja ilitumika kumtenganisha yeye na Maria mpaka Maria kuondoka. Robert akamuuliza, unadhani kuna jambo kubwa kweli? Lazima liwe, hukuona jinsi gani Jemima alipopagawa nilipomuonyesha ile barua. Nahisi ni kama Jemima alimlazimisha Maria aondoke, au kuna siri kubwa baina yao. Imagine wanajuana all this time na hakuwahi kusema. But usijali, tukirudi safari tutajua kila kitu. Basi safari iliendelea mpaka walipofika Arusha jioni. Waliingia kwenye hoteli na kujiandaa kwa mkutano wa siku inayofuata. Upande wa Jemima alikuwa anapanga adanganye nini ili Levi aweze kumuelewa, maana ameshakoroga. Alijua Levi akirudi tu atataka majibu na lazima aseme kitu cha kumdanganya mpaka Levi aamini. Lakini alikuwa anaogopa kwa sababu kila kitu alichojaribu kukificha kinaanza kujionyesha chenyewe kutokana na uzembe wake. Anyways, kwa sababu ya mkutano mkubwa Arusha, wafanyabiashara wadogo walipata sana wateja, hasa wanaouza chakula. Maria pia alipata oda nyingi mno na alikuwa anauza mpaka anachanganyikiwa kipindi hicho.
Sasa baada ya kukaa siku 4 Arusha, Levi alidai hajapata chakula kizuri hoteli waliokuwa wanakaa. Walikuwa wanapika chakula lakini hakupendezwa na chakula chao. Akamuuliza Robert, kuna sehemu naweza kula chakula cha maana? Nataka kula chakula cha hoteli. Nimesikia kuna restaurant nzuri sana hapa. Chakula chao kiko tofauti na mpishi wao ni special. Kweli? Robert akajibu ndio. Kila mtu anasifia, wafanyabiashara wengi wanakula pale. Mbona hukuniambia mapema? Nateseka na chakula huku wewe unanyamaza. Let's go. Wakainuka wote wawili na kwenda huko. Walipofika walikuta watu wengi wanaowafahamu kutoka mkutanoni wanapata chakula pale. Chap wakaagiza chakula na chakula kilipofika Levi akakifurahia. Ladha ilikuwa ni tamu balaa, lakini ilikuwa na ladha aliwahi kupata wakati Maria alipompikia msosi. Somehow akaanza kumkumbuka Maria taratibu. Ghafla akajikuta anasikiliza maongezi ya meza ya jirani waliokuwa wanapiga story. Mmoja wao akasema, chakula hiki ni kitamu aisee. Alafu mpishi ni mrembo sana. Huwezi kudhani ni bubu tena kiziwi, lakini chakula chake ni moto. Mwenzake akamjibu, ndio maana watu wanajaa hapa aisee, sio poa. Levi aliposikia hivyo, hasa kipande cha mpishi hasikii na haongei, alitetemeka mpaka maini. Alijua hatakuwa mwingine bali ni Maria wake, na ladha ya chakula chake ilithibitisha hilo. Akamwangalia Robert na kusema, nadhani Maria ndiye mpishi hapa. Robert akacheka kidogo, haiwezekani bosi, tulimtafuta kila mahali, hawezi kuwa hapa. Sijali kuhusu hilo, kwanza nataka kumuona huyo mpishi, tafuta namna nionane naye Robert, la sivyo sitopata usingizi usiku. Robert akasema sawa, akanyanyuka na kutoka pembeni kwenda kufuatilia kitu. Baada ya muda mfupi akarudi na habari. Nimeongea na wahudumu, wameniambia bosi wao ndio mpishi, lakini ametoka muda sio mrefu. Jina lake je, umeuliza? No bosi, nimesahau hilo. Aisee, unaboa sasa. Kwa hiyo katoka dakika hii? Robert akasema ndio, sasa hivi tu. Basi nakuja. Levi akasimama na kutoka nje. Akaanza kutafuta kila kona kuanzia kwenye parking hadi kwenye kituo cha bajaji kilichokuwa pembezoni, lakini hakumuona Maria au mtu yeyote. Siku iliyofuata Levi hakwenda kwenye mkutano, badala yake alimtuma Robert aende kumwakilisha, sababu alitaka kutumia muda huo kurudi kwenye ile restaurant kumtafuta Maria. Moyo wake na akili yake zilikuwa zinamwambia kabisa hapo ndipo atampata Maria. Anataka kumuona na kumuuliza maswali, ajue aliondoka kwa sababu gani na kwa nini alimuumiza. Hivyo alikaa kwenye gari kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 akisubiria kumuona. Lakini baada ya kukata tamaa, alijua lazima angoje tu kwa uvumilivu. Maria ni mama wa mtoto mdogo, hivyo hawezi kutoka mapema sana bila kuacha mtoto wake sawa. Kwa hiyo Maria huwa anaingia kazini saa 6 mchana kila siku. Na mwaka mmoja ulitosha kumbadilisha Maria sana. Maria sio Maria house girl, bali ni Maria mmiliki wa restaurant. Huyu Maria mpya ni mrembo sana, ngozi yake inang'aa, ana hela, anavaa vizuri, yaani anabadilika kabisa. Wanaume wengi wanamfuatilia, hawajali kabisa kama ni bubu au kiziwi. Levi alipomuona alipigwa na butwaa. Alikuwa anategemea kumuona Maria wa zamani mwenye nguo ambazo zilichoka, lakini sivyo. Aliona mwanamke mrembo kama malaika, na hii ilimchanganya zaidi. Akatoka kwenye gari fasta, akamfuata na kumshika mkono. Hapo ndipo alipokutana tena baada ya mwaka mmoja na miezi 4 kupita. Maria hakuamini macho yake, alianza kutetemeka kwa hofu na furaha. Alifurahi kumuona Levi yuko salama, lakini hakutaka kukutana naye wakati huo sababu alikuwa na mambo mengi ya kuficha. Levi akauliza, unaendeleaje mama? Unajua nimekutafuta sana. Nashukuru uko salama na umekuwa mrembo sana. Maria alielewa alichokisema vizuri sababu anaweza kusoma midomo, kwa hiyo akatabasamu tu kimya, machozi yakimlengalenga. Levi ndo akakumbuka kuwa Maria hasikii, akatoa simu akaandika, nataka kuongea na wewe. Maria akamjibu, siwezi, niko busy kazini. Lakini Levi hakukubali, alimwandikia, najua itachukua dakika 5 tu. Maria bado akakataa. Alijua kabisa Levi anataka ukweli na hakuwa tayari kusema chochote, haswa baada ya kumwona Levi amevaa pete ya ndoa. Sawa, nitangoja mpaka uwe free, sitaondoka hapa mpaka tuongee, Levi alisisitiza. Maria akasema okay. Ndipo Levi akamwacha mkono wake na akaingia ndani kufanya kazi.
Levi yeye akarudi kwenye gari kusubiri, maana asingeweza kumfuata hadi ndani. Wakati huo Robert akampigia simu kumwambia kilichotokea kwenye mkutano. Mkutano sio muhimu sasa Robert. Cha muhimu ni kwamba nimempata Maria wangu. Robert akashangaa. Kweli ni yeye? Uko sure boss? Ndio, yule ni Maria wangu. Amebadilika sana, ni mrembo mno. Tena hiyo inanichanganya mpaka anapoteza network. Sasa unafikiri nini kitaendelea baada ya hapo? Sijui. Nataka tu nijue ukweli wa kile kilichokuwa kinaendelea kati yake na Jemima. Nao yupo busy, but namngoja hapa. Akikwambia ukweli utafanya nini? Sijali utakuwa ni ukweli mchungu kiasi gani, ila vyovyote vile nachotaka ni kuwa naye. Nataka awe wangu na hawezi kukimbia tena. Itakuwaje kama ana mwanaume? Kaolewa. Kumbuka mwaka sasa umepita. Levi akacheka kwa uchungu maana hakuwa amelifikiria hilo kabisa. Well, tutapigana na kuuana, ila Maria sitamwacha Robert. Maria ni wangu peke yangu. Robert akasema sawa, utaniambia baadaye, acha niendelee na mkutano. Okay. Levi alikata simu. Basi wakati Levi anaendelea kusubiri, Jemima akaanza kumpigia. Alikuwa amempigia zaidi ya mara 15 toka asubuhi, lakini Levi hakupokea. Hakutaka mudi yake iharibike, kwa hiyo akaizima simu kabisa. Baadaye kidogo mhudumu akamletea chakula, akamwambia Maria ndiye amemtuma. Maria alimhurumia kwa sababu Levi amekaa muda mrefu akimsubiri ili waongee. Alijua kabisa alikuwa na njaa, ni vile alijikaza. Kile kitendo Levi alikifurahia sana, akaona kumbe Maria wake anamjali na hataki afe na njaa. Akawa anakula huku anatabasamu. Maria alimwona anavyoenjoy, maana alikuwa akimwangalia dirishani kila dakika. Alitamani kumkwepa, lakini tayari Levi anajua anapofanya kazi. Akajiuliza aseme ukweli au aendelee kukaa kimya. Na akikaa kimya, Levi hatomwacha salama. Akiwa anawaza, msaidizi wake akamfuata, alimsalimia karibu yake. Alisimama karibu yake na kumwambia kuwa ishara kuwa house girl wa nyumbani amepiga simu akidai Precious anaumwa. We, Maria akapata pressure. Anampenda mwanae kuliko chochote kile duniani. Chapo akachukua handbag kisha akatoka kupitia mlango wa nyuma. Akachukua taksi na kuelekea nyumbani haraka. Hakutaka kutoka mlango wa mbele maana angeshtushwa na Levi, naye hakuwa tayari kuongea habari za mtoto na Levi. Basi safari ilikuwa dakika 15 tu na hatimaye kukimbia kuelekea ndani. Lakini akafika akalipia taksi chap chap. Kabla ya kufungua geti akashtuka amedakwa mkono na Levi. Ui, alitamani iwe ni ndoto. Kumbe Levi aligundua Maria akatokea mlango wa nyuma, hivyo akamfuata kimya kimya mpaka akajua anapoishi. Levi akahisi labda kweli Maria ana mwanaume, ndio maana hadi anakimbia wala kuongea naye hataki. Wivu ukamjaa mwanaume, akajikuta akimvuta Maria hadi kifuani kwake akimkumbatia. Akaona haitoshi, alimbana vizuri akambusu polepole na hakujali kama ni mchana watu wanaona au la. Uzuri Maria naye alipoa kama maji mtungini, akawa ana enjoy mabusu ya baby daddy wake. Akili zilimruka kabisa, akasahau kilichompeleka nyumbani muda ule ni kipi. Akili zilimrudia pale house girl wake alipofungua geti, ndipo akamsukuma Levi pembeni, akatoka mbio mbio kuingia ndani. Na Levi akasema usinitanie, na mimi nafuata huko huko. Wote wakaingia ndani spidi spidi, wakamkuta mtoto analia kwenye sofa, ishara kuwa hayupo sawa. Kitu kilichomchanganya Levi ni kwamba yule mtoto ana sura kama yake kabisa, pua ni ile ile, masikio, macho, hadi alama nyeusi shavuni ambayo Levi anayo, naye mtoto yule anayo. Yaani unajua ile ni copy and paste. Maria alimshika mtoto wake kwa nguvu, kisha walimkimbiza hospitali huku Levi naye akiwa nao. Levi alikuwa na maswali kibao juu ya mtoto, lakini alijizuia. Akaamua asiulize kwanza mpaka wajue ni kipi kinachomsumbua mtoto. Alipofika hospitali, daktari akampima, akasema mtoto ana homa kali. Wakampiga sindano na kumpa dawa za kushusha homa. Baada ya hapo akaambiwa waende nyumbani. Levi bado aliendelea kuwasaidia, hata kumpakata mtoto alimpakata. Kuna kitu kuhusu yule mtoto kilimfanya mpende tu toka mara ya kwanza kumuona. Alijisikia kama vile mtoto ni wake kabisa. Ila hakumbuki ni lini aliwahi kulala na Maria. Akaamua kukaa kimya mpaka wafike home. Alipofika Maria alitaka Levi aondoke kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, ila kabla Levi hajaondoka akampa bahasha. Ilikuwa ni bahasha yenye barua 4 pamoja na picha.
Maria aliandika barua kipindi hiko mjamzito. Alijua ipo siku Levi lazima ajue ukweli, na siku yenyewe ndio hii. Maria hakutaka kuficha kitu tena. Alisema liwalo na liwe. Kwa kuwa kuongea kwake ni ngumu, basi ile barua na picha vingetosha kumpa Levi majibu yote anayoyataka. Levi akachukua barua akasema nitakuja kesho, kisha akaondoka. Alikuwa hajui kabisa kilichopo kwenye ile bahasha. Alikuwa na hamu ya kujua kuna nini, mpaka ikabidi apaki gari pembeni ya barabara. Upande wa Jemima alikuwa anashikwa na hofu, hajampata Levi toka asubuhi na simu yake imezimwa. Ikabidi ampigie Robert sababu Levi na Robert wanafuatana kama mapacha. Levi yuko wapi? Aliuliza. Robert akajibu sijui, hata mimi nampigia simu hapatikani. Jemima akapandisha sauti. Ina maana gani simu imezimwa? Si mlikuwa pamoja? Unatakiwa ujue alipo. Ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Jemima akamwambia omba tu asipatwe na lolote, maana nitakugeuza majivu Robert. Usijali Jemima, yuko sawa. Alikwenda kumtafuta Maria kwenye ule mgahawa. Jemima macho alimtoka. Nini? Maria wapi? Amejuaje? Yaani imekuwaje? Hapo ndipo Robert akagundua ametoa kodi ambayo hakupaswa kuitoa. Ah, nitakupigia baadaye, kisha akakata simu. We, lakini Jemima akawa kama kalishwa ndimu. Akampigia tena Robert lakini hakupokea. Akajua lazima Levi amemwona Maria Arusha, na ikitokea siri ikavuja basi atampoteza Levi na maisha yake mazuri yote anayoyaishi. Hakuwa na mwingine wa kumsaidia zaidi ya mama yake. Bila kuchelewa akampigia mara moja. Na alipopokea tu Jemima akaanza kulalamika na kueleza kila kitu. Una hakika Levi kamuona Maria? Jemima akasema nina uhakika mama, asingeenda kumtafuta kama hajamuona. Levi akijua ukweli tumekwisha, tutapoteza kila kitu. Sitaki kupoteza maisha haya nilionayo. Lazima nifike Arusha kabla Levi hajampata Maria au kujua ukweli. Tunakwenda sote, siwezi kukuacha uende peke yako. Wakabuku tiketi ya ndege ya usiku huo kuelekea Arusha kabla mambo hajaharibika. Hakujua Levi alishampata Maria na ukweli anakwenda kufichua sasa. Tayari barua aliyopewa na Maria alianza kuisoma. Kila alipozidi kuisoma machozi akawa yanamtoka. Akaanza kuona ukweli wote wa nini kilitokea mpaka kukapelekea kutokea yale. Akatambua kwamba mtu yule alilala naye siku ile ni Maria, ila Jemima kwa wivu na tamaa zake akatumia hiyo nafasi ili awe naye, akamtenganisha na Maria, akamchonganisha na kumfanya amchukie Maria bila kosa. Maria hakulala na wanaume wengine kama alivyoambiwa, alilala naye tu. Ndio maana akapata ujauzito wa Precious ambaye ni mtoto wake. Ndio sababu yule mtoto ana sura yake kama photocopy. Ukweli ulikuwa mzito na ulimuumiza sana. Ilimuuma kujua alimchukia Maria bure, yote ni kwa sababu ya wivu wa Jemima na tamaa zake. Basi Levi alikasirika akaanza kupiga kelele kwenye gari. Alimtukana Jemima, akavua pete ya ndoa akaitupa nje ya gari, maana ilikuwa inampa uzito tu kidoleni. Hakuwahi kupata maumivu makubwa kama hayo. Taratibu aliendesha gari mpaka hotelini. Alikuta Robert anamsubiria kwa hofu. Lakini Levi hakuwa tayari kusema chochote. Alimkabidhi Robert ile barua. Kisha akaingia chumbani kwake, alijifungia huko. Robert ndo naye akasoma kilichoandikwa humo na kujua kila kitu. Akajisikia vibaya kwa sababu hata yeye alimchukia Maria. Aliamini Maria ndiye chanzo cha maumivu ya bosi wake. Kumbe shetani alikuwa ni Jemima, mtunga uongo, wivu na kutumia msichana asiye na hatia kwa maslahi yake. Ilikuwa ni usiku mgumu sana kwa Levi na Robert sababu usingizi ulikuwa ni mgumu kupatikana. Lakini Levi aliapa kuwa hatarudia tena makosa kama ya mwanzo. Alikuwa tayari kuwa na Maria na mtoto wao. Na yote aliyosoma kwenye ile barua yamemfanya ampende zaidi Maria kuliko alivyowahi kuwaza. Asubuhi ya siku iliyofuata, Jemima na mama yake walifika Arusha. Jemima alishapiga simu ofisini kwa Levi, wakaambiwa hoteli aliyopo huko Arusha. Kwa hiyo moja kwa moja kutoka airport wakachukua taksi mpaka hotelini. Walifika wakiwa na hofu sababu waliogopa Levi huenda akawa anajua ukweli. Basi walipomuulizia Levi tu, receptionist, yani yule wa mapokezi, akawaonyesha chumba cha Levi. Hivyo wakaenda chumba kilipo na kugonga. Robert ndiye alifungua mlango na kushangaa kuwaona pale. Jemima bila hata kuongea alimsukuma Robert pembeni akaingia ndani. Alipoingia tu akakutana uso kwa uso na Levi aliyemtizama kwa macho makali.
Akabaki kuganda kama sanamu la Michelini. Wewe unafanya nini hapa? Levi akauliza. Hukuwa ukipokea simu zangu, ndio maana nimekuja, alijibu kwa kitabasamu. Kabla Levi ajibu, akamwona pia mamake Jemima naye kaja. Ndipo hapo akajua kabisa hakumfuata mpaka Arusha kwa sababu hapokei simu, bali kuna ishu nyingine. Karibu mama mkwe. Nitaka kuwapigia kumbe mpo karibu. Welcome. Kaeni. Aliwakaribisha na wote wakakaa kimya, lakini kwa hofu. Levi, uko sawa? Kwa nini upokee simu? Unajua Jemima alivyojisikia vibaya. Mama Jemima akaanza kuongea maana kimya kilizidi. Levi akatabasamu kidogo. Kaambia nilikuwa busy. Busy na nini? Unamtafuta Maria? Nimesikia umemuona, nadhani ndio maana umesahau kuwa umeoa. Jemima akamkatisha. Kwa hiyo unajua, na guess what? Nimempata Maria. Jemima na mama yake wakatetemeka tena. Yaani Jemima macho yakaanza kujaa machozi mapema. Lolote alilokuambia ni uongo. Jemima akazungumza. Uongo kuhusu nini? Kuhusu kusema ni laana wewe na nikavunja bikira yako, au kuhusu kusema humjui Maria, au kuhusu kujua amebeba mtoto wangu na ukachagua kukaa kimya? Niambie uongo gani huo unaosemea wewe? Eti why? Jemima why? Levi alipiga kelele kwa hasira sababu alivumilia ila alishindwa. Akaamua tu kusema kitu kwa moyoni mwake. Kwa sababu nakupenda Levi, hukunipa nafasi ya kuonyesha penzi langu. Nilijaribu kwa kila njia niurudishe moyo wako, lakini haikufanya kazi. Ndio nikapanga kila kitu. Sikuwa na nia mbaya. Jemima akawa analia. Kwani mapenzi ni lazima? Ni lazima nikupende? Mimi sikupendi. Mimi macho yangu yote yako kwa Maria. Yeye ndiye ninamtaka. Lakini wewe hukunipa nafasi ya kuishi maisha yangu ya mapenzi. Ulikuwa selfish. Yaani ulikuwa mbinafsi. Ukafosi mambo yako bila kujali maumivu yangu. Levi alizungumza kwa uchungu. Nisamehe Levi, tafadhali, siwezi kuishi bila wewe. Jemima akapiga magoti mbele yake. Alipoona Levi hana pete yake ya ndoa kidoleni, ndo akapagawa zaidi. Siko tayari kukusamehe na kuchukia, na huu ndio mwisho wa ndoa yetu. Nimewapata Maria na mwanangu. Nataka niishi maisha ya upendo nao. So get ready, utaletewa karatasi za talaka. Hapana, sitaki Levi, hapana. Jemima akamshika hadi kwenye miguu, lakini jamaa alishafanya maamuzi. Mwanangu, usifanye hivyo. Binti yangu ataishije bila wewe? Hizi ni changamoto za ndoa. Mnaweza kukaa chini mkamalizana. Na kuhusu mtoto, Jemima anaweza kumlea. Hakuna haja ya kuharibu kila kitu. Mama yake Jemima akaomba sana. Naye Jemima akadakia, ndio, nitamlea kwa upendo. Tafadhali usiniache. Usiniache mimi, nitakufa jamani. Are you crazy? Siwezi kulea mtoto wangu na mwanamke nisiyempenda. Na mamake yupo na ninampenda. Msifanye mambo kuwa magumu. Please, naombeni mtoke. What? Jemima akashindwa hata kuamini masikio yake. Tokeni tafadhali please. Sawa, mama Jemima akamuelewa Levi anachotaka, akamshika binti yake na wakatoka, ingawa Jemima alikuwa hataki kutoa mguu wake pale. Alipotoka Levi akabaki kimya dakika kadhaa, kisha akaanza kujiandaa kutoka. Alitaka kwenda kwa Maria akazungumze, alitaka kumwomba wawe pamoja rasmi ili walee mtoto wao. Akiwa ameshajitayarisha alitoka hadi nyumbani kwa Maria. Hakutegemea akifika atampokea vizuri vile. Mpaka Maria akampa Precious ambebe. Alijikuta anashinda pale siku nzima akicheza na mtoto na kukaa karibu na Maria. Alitamani kila siku iwe ya furaha kama siku hiyo. Alisubiri alipopata upenyo tu wa kubaki peke yake na Maria, ndipo akamuuliza kama yuko tayari waanze uhusiano rasmi. Maria kabla hajatoa jibu akauliza kwanza kuhusu Jemima. Levi akamwambia anapanga kumpa talaka ili kila kitu kiishe kisheria. Ila Maria bado alikuwa na hofu, hakutaka kumkwaza Jemima na muone kama alimharibia ndoa yake. Levi alielewa hilo, akamwambia afocus kwenye furaha yake na mtoto wao, sio Jemima ambaye alimtesa. Maneno yale yalifungua moyo wa Maria. Akaandika yes kwenye karatasi kumuonyesha yuko tayari kuwa naye. Basi Levi akafurahi, akamkumbatia na kumbusu. Kwa finally wanaweza kuwa pamoja, wakaenjoy penzi lao. Wakati huo Jemima alikuwa analia bila kupumzika. Akilini mwake Levi ni wake tu na hayuko tayari kushare na bubu kiziwi kama Maria. Levi ni wangu, wangu peke yangu, akapiga kelele.
Mamake alimwangalia kwa huruma, alijua kabisa binti yake anakwenda kupoteza akili. Alikumbuka miaka iliyopita na alifanya hivyo hivyo kumfukuzia mwanaume aliyemkataa hadi akapata mimba Jemima, lakini bado mwanaume hakumpenda. Sasa naye Jemima anarudia historia hiyo hiyo, na alijua haitomalizika vizuri. Uko tayari kuishi kwenye ndoa isiyo na upendo? Levi atateseka na wewe, itakuumiza. Wakati mwingine Jemima, tunapaswa kuachia wale tunaowapenda waende ili tupate nafasi ya kupendwa na wanaotupenda. Tumefanya kila kitu, lakini Levi bado hakupendi. Hata baada ya ndoa hakuna kilichobadilika. Ukweli mchungu, ila tafadhali mwache aende. Akamkumbatia huku Jemima akilia kwa uchungu. Mapenzi yanaumiza, yanauma vibaya mno. Basi siku iliyofuata Levi alimpigia mamake simu kumweleza hali halisi ilivyokuwa, kwamba ameshampata Maria. Akamweleza hila zote ambazo Jemima alimfanyia, kwamba alimfanyia visa Maria asipendane na Levi kwa sababu ya uwivu na tamaa zake. Mamake akamuuliza, uko sure? Levi akajibu, ndio, niko sure, nampenda sana Maria. Uko happy eh? Ndio, niko happy sana. Nimeingoja hii nafasi muda wote wa maisha yangu. Sasa imetokea, siwezi kuipoteza. Sawa mwanangu, nafurahi kwa ajili yako, zaidi umenipa mjukuu, nimefurahi sana. Ila Jemima amedisappoint mno. Siamini mtu anaweza kufikia hatua ya kulazimisha mapenzi. Hata mimi mama, ila yote amepita sasa. Yuko wapi wewe Maria mzuri anayempa mwanangu kichaa? Oh, yupo hapa. Levi akaweka simu vizuri ili mamake amuone Maria kwenye video call. Mama Levi alifurahi kumuona Maria, alikubali kabisa kwa Maria ni msichana mrembo, mpole na anamfahamu mwanae, hata kama hakuweza kuongea ila alimpenda tu. Baada ya hapo Levi akapanga dinner date. Hakutaka kupoteza muda, alitaka kumuonyesha Maria jinsi gani anamkea. Wakatoka kwenda hotelini. Levi alishapanga full romantic setup ya maua, mishumaa na chakula. Uzuri wake ulimfanya Maria mpaka kutokwa na machozi ya furaha. Walikaa pamoja wakila wakitizamana. Levi alishajua kusema na kupenda kwa ishara, kwa hiyo kila wakati alikuwa anamwambia jinsi anavyompenda. Baada ya kula wakaanza kucheza taratibu na kukisi, lakini furaha yao haikudumu, kwani Levi alipigiwa simu kwa Precious zikaibwa. Basi walikimbia polisi kuripoti, na hapo Maria alikuwa analia non stop, yani haachi kulia. Mtoto wake ni kila kitu kwake. Levi alikuwa anajaribu kumtuliza lakini haikusaidia kitu. Maria alilia sana. Kuna mtu mnamdhania angeweza kumteka mtoto wenu? Polisi aliuliza. Levi akasema sijui, yani sina idea. Yani sina idea yoyote. Lakini Maria alikuwa ana wasiwasi na mtu mmoja. Alichukua kalamu na karatasi akaandika Jemima, nadhani ndo aliyemchukua mtoto wangu. Hapo ndipo Levi akagundua kabisa lazima Jemima awe amehusika. Ina maana Jemima alisubiri wao watoke. Ndipo akaingia ndani, akampiga house girl, akamfunga kamba na kisha yeye akaondoka na Precious. Wakati huo Jemima na mama yake walikuwa wanajiandaa kurudi Dar, sababu hapakuwa na kingine cha kufanya Arusha. Kila kitu kilikuwa tayari. Mama Jemima alitoka kidogo kwenda kununua vitu vichache mjini. Aliporudi hakumkuta Jemima, badala yake aliona karatasi juu ya meza. Jemima aliandika hivi: kama mimi siwezi kuwa na Levi, basi na Maria pia hatakuwa naye. Nitahakikisha wanapitia uchungu kama wangu, lazima waumie. Mama watu alichoka mwili na roho, alilegea akakaa kwenye kiti polepole huku analia, baada ya kumshauri Jemima kila dakika, ila bado tu hakuwa anaelewa. Kwa ule ujumbe alijua lazima Jemima atafanya kitu kibaya kitakachomuumiza, hivyo akapiga simu polisi kuambia kilichotokea. Ndipo akasikia kwa mtoto wa Maria na Levi ametekwa. Ni wazi kuwa Jemima ndiye akafanya kile kitendo. Basi polisi wakaanza uchunguzi wa nguvu, taarifa zikawa online kila kona, huku Levi akitoa ahadi ya shilingi bilioni 7 kwa yote ambaye angeleta taarifa za Jemima. Kwa hiyo watu wakaanza kutoa ushirikiano. Baada ya masaa 5 tu Jemima alionekana kichakani akiwa amebeba mtoto. Polisi, Levi na Maria wakaenda eneo hilo wakamkuta, lakini Jemima hakuwa tayari kujisalimisha. Alikuwa tayari kumtupa Precious korongoni ili afe. Nitamuua, nitamuua mtoto wenu. Hii ndio malipo ya kuniacha Levi. Maria, hii ndio gharama utakayoilipia. Umeharibu kila kitu. Kwa nini? Nitamuua mtoto wako. Alikuwa analia, anapiga kelele, haeleweki kabisa. Polisi walijua lazima watumie nguvu, la sivyo mtoto angekufa.
Walimwambia ajisalimishe mara tatu. Alikataa kata kata, ikabidi ampige risasi mguuni ili kumtuliza. Kabla hajaanguka chini, walimkimbilia haraka wakamchukua Precious mikononi mwake. Mpaka hapo Precious akawa salama salimini. Jemima akaendelea kulia kwa maumivu na kukata tamaa. Akakamatwa na polisi kwa kosa la kuteka mtoto na jaribio la kuua. Lakini walipokuwa wanampeleka kwenye gari, akanyakua bunduki ya polisi na akajipiga risasi kichwani bila kujiuliza mara mbili mbili. Hapo hapo Jemima akafa kisa kulazimisha mapenzi. Habari hizo ziliwafanya watu waliomfahamu wahuzunike sana, hasa Maria. Mamake pia akajilaumu sana kwa hakumshauri binti yake vizuri kabla mambo hajafika hapo. Jemima alizikwa na hadithi yake ikaishia hapo. Huo ni mwisho wa Jemima, lakini ni mwanzo wa maisha mapya kwa Levi na Maria. Levi na Maria walifunga ndoa. Harusi ilikuwa nzuri sana. Levi alimkubali Maria na hali yake, sababu mapenzi yana nguvu. Baada ya mwezi mmoja wa ndoa, Maria akaamua kutafuta wazazi wake. Aliweka taarifa kila mahali ili kama wako hai wajitokeze, lakini hakuna alichoambulia. Inaonekana walishafariki au hawataki tena kuwa na uhusiano naye. Hivyo ilikuwa habari mbaya, lakini kulikuwa na habari ya furaha pia. Kuna uwezekano Maria akaweza kusikia. Alihitaji matibabu kidogo tu, na Levi alikuwa tayari kulipa kiasi chochote kile ili mke wake asikie tena. Kwa hiyo kwa sasa Levi na Maria wako Uturuki kwa ajili ya matibabu. Kama Maria atasikia basi pia ataanza kuongea. Jamani, tumuombeeni. Oh guys, huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Hope umeenjoy. Hope kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza, lakini mimi ambacho nimejifunza jamani kikubwa hapa. Guys, mapenzi. Kweli mapenzi ni kikohozi. Mapenzi. Nashindwa hata nielezaje. Lakini mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani mapenzi hachagui. Huyu ni nani? Huyu ana kasoro gani? Guys, Mwenyezi Mungu akusaidie, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akujalie na akupe lile lililohitaji la moyo wako. Asante sana kwa kuwa nami, asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Natambua na nathamini sana support yako ambayo umekuwa ukionyesha kila siku kunisapoti. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Tukutane hapo kesho katika simulizi nyingine, lakini simulizi ya Habibi bado inaandaliwa. Naombeni uvumilivu wenu kidogo tu jamani. Tutaendelea na simulizi kwa sababu mwandishi bado yuko anaiandika. Asante sana, asante sana, ubarikiwe.